Hello. Yo, ati Uhuru Gardens tuko, wengine wako miti, zetu ni majaman, zenu pikipiki. Leo tunaenda Kanan, beba zigi mingi, ka kuna mamadam, beba sidi nyingi. Ni mimi hapo back left, paparazzi wanaifanya ngumu kufanya usherati. Nakumbuka kabla nifuge manati, nilikuwa na wakunywa na ile koloni ya Versace. Hey. Uhuru Gardens tuko Java. Uhuru Gardens tuko Java. Hey, hey. Uhuru Gardens tuko Java. Acha tu switch off. Ati nimetoka kida. Imekataa. Jaribu, jaribu shika. Next participant. Ai. Hamwezi shindwa. Hamwezi shindwa. Hamwezi shindwa. Si ngumu. Si ngumu.
Lakini sasa Mr. Wong, kama Mr. Wong anaweza
Kiti ni ngumu, kiti ni moto.
Vitu ni wrong na masaa ni wrong na vitu ni wrong na tunataka kuta mzinga, tunataka mzinga. Ted, mbona ununui mzinga?
Tunadai kimzinga.
Nataka mzinga. Nataka mzinga. Mbona mnataka mzinga?
Ni Friday ama tuko wrong?
Friday, Friday. Watu wanataka mzinga wanafaa kuwa na pesa.
Ati?
Wanafaa kuwa na pesa.
Na venye tumetumia
Hakuna vile utakuwa na mzinga.
So vile inaendanga.
Ah, ndio 200. Tuna vile 200 inaingia kwa nyumba.
ndio hiyo pesa. Jamani, jamani.
How this works is
200.
you say ikifika Friday unaenda kutafuta marafiki zako unawaambia ni aje mzinga. So sasa tunakutafuta wewe ndio tunajua wewe unaweza kubaia mzinga.
Chairman.
Chairman.
Au kwa mtuma 200.
Nani anatuma Robi?
On live on air.
Tuma 200.
Sasa
Tuma Jill.
Tuma Jill, tuma kijil uone.
Masaa ni ya Sakaja.
kwa nini delivery?
Si Sakaja, Sakaja tumekataa.
Inakaa na delivery.
Sakaja tumekataa, eh.
We.
Tunapiga ule best yenye fulani.
We.
Si ndio tunapiga best yenye fulani.
Haya, mapema mapema ndio best.
Ama haya. Confirm.
Lakini hatukunywi best.
Ah, na tukuji Sakaja.
Na hatukunywi Sakaja.
Hapana.
Lisa, wewe ukunywi?
Sasa kunywangi. Ama unakunywanga?
Z.
Nilikuwa kunywa tu.
Ah, sasa.
We Sam, hebu vunge hiyo dirisha. Si tume ya mzinga Sam.
Tuma mzinga.
Pesa inaingia pesa.
Lakini niulize ndo hizi weekend mnasema mtafute mzinga.
We muna travel bila do. Hebu tume ya mzinga.
Sasa niulize ati mnatafuta marafiki wanunulia mzinga.
Tuko na madola.
Hao ni marafiki gani mnawatafuta?
See, that's why tuko na mabeste kama wewe.
Which friends?
That's why tuko na mabeste kama wewe wa kutubaia mzinga.
No, me can't buy your mzinga.
Why not?
Why?
Mbona
Why
Set no
Why?
not?
money.
usibai?
No, why?
Imagine wewe ni best yetu.
Why?
Si pesa hakuna.
Tunaona unaomoka.
Kwani urafiki ni ya nini kama sia?
Tunaona unaomoka.
Kwani urafiki ni ya nini kama sia?
Ati mbona nimeomoka?
Tunaona unaomoka.
From where, which angle?
Hebu leta hiyo, leta hiyo pasi.
Unauza
Man's rich.
Roll.
Sana,
majazi.
Si naweza roll ama?
asanteni sana mnaniombea kwa sana, but bado pesa hakuna.
Naweza roll. Ni Friday na wewe
Tunadai mzinga.
Sasa nataka kubaiwa mzinga.
tuchukulie mzinga.
Hata mimi nikibaiwa mzinga nasikia poa.
Kwani ubeste ni ya nini?
Sasa nataka kubaiwa mzinga.
Ubeste ni ya kazi gani?
Tubaie mzinga kijana, acha hizo.
Ubese ni ya kujuliana hali.
Ai, hapana. Ubeste ni ya kutuma mzinga.
Kwanza don't
Ubeste ni kutuma ya mzinga.
Juliana hali.
Hapana, mzinga.
Yani imagine leo, you know how this works.
Nipatie book. Okay.
Leo utatubaia mzinga. Next Friday ni sisi.
Itakuwa si ndio?
Never. Ati sisi hapana. Friday ni hakuna
Rotation.
Sisi kwa sisi.
si. Unajua
Ah ah.
Rotation.
Ah ah, si
mnaisema kama sisi.
Sisi, yeah.
usikie.
Ah ah, wewe. Sema
Leo.
Kama
Ah ah.
leo ni mimi, kesho ni wewe.
kupatisha.
Unataka useme leo ni mimi, kesho ni wewe. Hivyo.
Tutaona yani na majaliwa and blah blah blah, lakini yani leo ni wewe.
Leo wewe, kesho sisi.
Kwani ni fena gitu majaliwa?
Like
Where is your faith?
but
Thanks.
Imani yako i wapi?
Where is your
are
I
faith?
you, see, you are a Christian.
have faith in God, not in you guys.
You're a Christian.
I have faith in God.
You're a Christian.
Exactly in God.
God said what?
What do you mean?
Have faith in Him. Have faith in Him.
No, like love your neighbor. Like love your
As I love myself. As I
Yes.
friends.
love myself.
Love your friends.
Kwani who hurt you?
Never in history. Who hurt me? Sakaja.
Ati Sakaja.
Sakaja.
Sakaja alikufanyia nini?
You guys look for
Okay, so okay, mimi nataka mzinga ya Gilbey's. Lakini unajua mwenye anatakanga hawezi nunua.
Mwenye anataka.
Inakuanga hivyo.
Wasichana.
Book. Pass book.
Mwenye anatakaga hizi.
Nipatie book.
Inakuanga hivyo.
Mwenye anatakaga hizi.
Mwenye ama mwenye akona expensive taste
Ama mwenye anaposta, mwenye anaposta kununua.
Leo Ted ni sponsor.
ana contribute 20 bob.
Sawa, hapa mmekosa. Na hizi pesa mnanitumia nyinyi wote. Na kama nafika hivi, na kama kitu around 7 PM ile
Ai. Ah ah.
Awe 7.
Ai, hapa fanya hivi, tutapigia Hilda.
Tunaenda na yeye, tunaenda na yeye.
Tutapigia Hilda.
7.
Tafadhali.
Usiende, wacha Hilda apigiwe simu.
Hapana. Kwenye mtaka kunionyesha na sijafanya hata show.
Eh?
Guys, zako zimeshika.
Uje. Kwani unalewa?
Social.
Ulewi.
Focus on the now.
Mzinga moja watu watano, useme umelewa.
Unazima nini?
Na mmechanga nini hapo hiyo kwa hiyo mzinga mzima?
Unalewa nini? Awe.
Hiyo pesa tumekutumia ndio tumechanga.
Hiyo pesa, hiyo ndio
Sasa
Hiyo
pesa.
si basi ni mnataka.
pesa.
Washinda ukisema ati hiyo pesa
Mnataka Sakaja. Si Sakaja mnataka.
Hapana, tunataka Gilbey's.
hiyo pesa tumekutumia ndio tumekutumia.
Inaonekana pesa yenyewe haifiki Gilbey's. Pesa yenyewe inafika Sakaja.
KC.
Sakaja ndio mnafika. Yaani ukiangalia hivi nyinyi wote mnakaa tu Sakaja.
Na kibao.
Hata hiyo haifiki.
Hata kibengbeng.
Ai.
Wow.
Kwani kibao ni how much?
Wow.
Hata kibengbeng akiwahi.
Kibo iko chini ama iko juu ya Sakaja?
Iko
Iko 900.
900 iko hapo. Ni kama kikromshizo.
Kwanza niko juu ya Sakaja.
Ni kama kichuma.
We Sam ako na dollars. Sam, tupigie Hilda.
Sam kwanza umekula
Mattel, Mattel, Mattel.
Sema
Mattel Cartel.
Yeah, come.
Mattel.
Top shelf, top shelf.
Sakaja.
sawa, mbona once.
Ipanguzwe, ipanguzwe.
Mara Haya.
Mbona once?
Ikuja na light.
Unajua Sam ako na namba ya Hilda hizi kosa.
Ianze kupanguzwa vumbi.
Huko kwanza anafaa atuchambue kwanza. Unajua anaenda nchi nyingine huyo.
ana travel.
Hey.
By then anaenda Sudan.
Bana.
Hata namuuliza kama kuna passport, anasema unataka kutoka kabla utunulie mzinga.
Si mzinga ndio tunanunua hapa rada.
Ikuje ikiwaka.
Na zile majezi zako uniachie.
Ikuti kiwa imeshikilia hapo juu.
Ikami ikiwaka kutoka kwenye inatoka ikamtu
Dorime. Ikuja na
Imeshikilia hapa juu.
inawaka.
Dorime.
Ikuje na Dorime.
Yeah.
Dorime.
Wasichana waletwe hapa.
Ikuje wakidance, ikuje wakidance.
Pesa yenyewe imefika Sakaja. Ukimaliza hapo.
Sakaja ni besha shika na men.
Imefika. Haya basi.
Ni Sakaja.
Juu Sakaja ni how much kwani?
Besha shika na hiyo Sakaja.
Saka usiseme.
Sakaja ni 850. Ni 850 man.
Eh?
Ai ai ai.
850.
We, okay, wacha nikuulize serious question.
Ndio tumesota hivyo.
Yes.
Si wote kufanya hii job. Ukipatiwa campaign ya hizi brand, ni gani utafanya campaign lakini hautakunywa?
Chrome Gin.
Ha?
Chrome.
Mimi naikunywa.
Unakumbuka wale wase walikuwa na brand sponsorship na wao? Hawako wanakunywa hiyo takataka hata wao.
Hakuna kunywa si ndio? Chrome Gin for me.
Wow.
Chrome.
Me Chrome Gin.
Chrome si Bensoul ni amekuwa akifanya tukunywa na Nviiri.
Acha wakunywe.
Hawakunywangi.
Wanakunywaga.
Bensoul kunywa zi, yeye kunywa akunywa hizi kunywa hivyo.
Bensoul kunywa.
Bensoul make cocktail.
Kwa ile
Kwa cocktail hata kunywa hiyo brand. Hata ikunywa tea. Hebu unakunywa hapa tea. Ka. Pana yeye atachukua hapa mananasi, alafu aweke t-shirt moja.
Na ni gani unaweza kuwa perfect brand ambassador?
KC twende kazi.
Nipatieni tu pombe yoyote Kenya.
Yenye huwezi kunywa.
Pia.
Walker, Johnny Walker.
Yenyewe utakunywa.
Yenye utakunywa.
Yenye nitakunywa.
Yaani ukuwe kama Joe Muchiri na Hennessy. Wewe ni hiyo.
Yeah.
Hunters,
Yeah.
Eh?
Hunters, Hunters.
Eh? Cider ama ile Hunters.
Hunters, Hunters mzinga.
Eh?
Hunter.
Hunters.
Hunters. Mimi hata
Hunter.
Mimi naweza kuwa pineapple punch.
zinaweza kuwa kwanza brand ambassador.
Mi Jameson.
James.
Jameson.
Jameson.
Okay.
Mimi Hunters. Mimi jua Hunters.
Ki Jameson kinakuwa
Mi
Si ni
kipoa.
Konyagi.
kubwa, si ni kubwa sana.
Konyagi hata naenda Kabul ya
Konyagi gani? Konyagi unafaa utuambie ya huku ama ya nje.
Na TZ.
Tanzania. Ya TZ safi.
Hizo ni kampuni mbili different.
Mimi feel
Konyagi.
Hunters haichukui na wasee. Watu kila mtu anakunywa Hunters.
Hunters inakunywa, ni kweli.
Hunters ni kitu ni pombe fiti sana. Hiyo naweza ai.
Nani ya tene?
We Sam, South Sudan kuna nini?
Yeah. Kuna 100 degrees. Weather sahi iko 100 degrees bana.
Na uko serious unaenda?
Huko ni mabikini.
So unaenda lini?
Tunaenda usiku. Leo.
Aje?
Si flight.
Hao ni ile chumu fulani hao.
Eh?
Flight.
Kuna airport huko?
Wanataka kwenda kuvuka ile basi.
Uko na passport?
Wewe
Huyu ana passport.
Hao ni ile zile chumu za basi hao.
zile kumbe za Namanga za kwenda TZ.
Niko hapa Samburu.
Corruption iko kila mahali.
Kuna jibu lingine zile chumu za basi.
Kwanza tuna receive na military convoy.
Na ndege.
Ala.
So you mko wangapi? Hiyo rende yenu?
Yenye inaweza stand mines, unajua
Team yote inaenda watu kama 8.
Okay.
Wanne washaenda.
Na kazi yenu ni gani?
Kwani mnaenda in teams?
Kula sherehe.
Huh?
Mnaenda in teams ati watu wanne washaenda.
Nuko wanakunywaga matei.
Unaona vile ile
Na ya Nairobi ilikuwa aje?
Ya Nairobi ilikuwa fiti. Master Wong anaweza tuambia yeye
Ya Nairobi ilibamba, ya Nairobi ilibamba.
So tupatie, tutumie ya mzinga basi.
alikuwa.
Bana.
Pesa hatuja withdraw huko, hatuja exchange.
Mwambie do ziko kwa PayPal.
Ziko kwa nini? Kwa website.
Ziko kwa PayPal.
Ndio ziko kwa PayPal, zimekwama. Bado sijui nini mbaya na PayPal.
Pesa imefika.
Au umemwekea?
Pesa haijafika, pesa haijafika.
Pesa kwa nini?
Ted, mimi naona wewe unatufanyia kazi ya ujinga.
Huyu anatufanyisha
Wallahi.
Juu ungenunua mzinga, hatungekuwa tunaomba hapa.
shenanigans.
Ai, lazima endeleeni kuomba.
Kwanza
Acha kuomba ndio poa.
Yaani
atatutoka hapa.
Huh?
tunaomba mzinga on live Na uwezi, hata uwezi
Imagine.
Imagine. Juu
Imagine.
tuonea huruma.
hamna pesa.
Watoto wa nani hao?
Hata huwezi fake kutuambie sawa nashika alafu.
Kwani kukosa pesa ni kukosa
Mmefika hiyo extent hadi mnaomba leo air.
Wewe unajua kuna watu wangapi sasa wanafanya the same thing kama sisi?
pesa kwani ni dhambi?
Sasa sisi sasa ona.
Kwani mtu kukosa ni dhambi?
Yeah, exactly.
Tafuteni pesa. Hebu imagine tafuteni pesa.
Sasa utatupatia sumu
Pesa ni poa.
Lakini wako nayo.
Sasa wewe uko nayo tusaidie kwa
bila pesa.
Sasa hiyo si ni yangu.
saa hii.
Hai.
Sasa si ni yangu. Guys.
Na sisi ni marafiki wako.
Nyinyi marafiki wangu.
Teddy, unaacha tukunywe sumu.
Ah, wewe kwanza mumalizana Sakaja all the way.
Unataka tukunywe Sakaja bro, yani
Haya basi, tisha pigia Hilda.
Juu sikia mimi acha niwaambie mngefikisha pesa imefika Monte yenye inaanza Gilby sawa. Lakini juu hamwezi fikisha hapo. Sakaja twende kazi.
Sipigie Hilda basi.
Ah, sitapigia ila hapo.
Utalipa?
Delivery. Sawa, delivery.
Kwanza maliza.
Pesa imefika.
Wewe.
Kwanza maliza.
Oh.
Ya pili.
Angalia.
Oh, utalipia delivery.
Nice.
Amekutumia.
Sasa imefika.
Sasa wewe wako
Gilby inaweza fika sasa.
Aya, hey,
kwa nini unafanya hivi?
Hizo sasa
kiongozi.
Ah, hapana, Gilby inaweza fika.
si ni kaunti mbili basi.
Inaweza fika. Inaweza fika.
Kwani pesa zimetoka wapi?
Hapana, zile tu mlichanga tu hapa.
Sasa madharau ilikuwa ya nini?
Pesa iko.
Sasa tunaweza kunywa kaunti mbili.
Hapana, sasa at least zimefika yenye inaweza fika Gilby.
Ulikuwa unatuongelesha vibaya.
Tuitishe delivery.
Ati hizi macoins zenu.
Pesa zenu.
Na makoi.
Aya bro, najua ndio rudisha pesa zenyu.
Rudisha.
Sasa ni washow.
Rudisha.
Aya, 07 07. Naanza hapo 07.
Leta pesa yangu.
Ngoja nikuoneshe.
Imepanda.
Aya.
Wewe nunua mzinga wewe fala.
07.
Hapana, hapana.
Cheki, piga hela.
mambo mingi nini?
07 hata si hapo.
Mambo mingi.
Tuanza na 07.
Pigia Hilda huyo.
Cheki hiyo pesa ngoja.
Leta pesa.
Wolan selector, Wolan, Wolan.
Transaction fees.
Hola.
Umekuwa payless, umekuwa payless.
Wolan, Wolan. Wolan father.
Umekuwa payless.
Ngoja na amechukua copy and paste. Inaanzia copy and paste. Copy and paste.
Cheki hiyo, tumia Hilda.
Tuanza na Samuel Kuria.
Tumia Hilda, acha ufala.
Usirudishe hiyo pesa.
Sam, tupatie namba Hilda.
Patia namba ya Hilda.
Sijui imesema aje namba ya Hilda.
Mimi nilikuwa sina simu yangu hapa.
Sijui imesema.
Buda mtakuja tukakasakaja tu.
Pigia Genevieve.
Kwanza kama tuko na ya Gilby hizo ni Sakaja.
Genevieve haiwezi kosa. Ama ule youth fulani wa huku.
Kwa nini hamsikii hiyo point?
Delivery.
Sahau.
Eh?
Ule
Agnes!
Tumeleta.
Agnes! Agnes!
Security!
Toa huyo ana pesa huyo.
Soja! Soja!
tunavamiwa.
Security! Tunavamiwa.
Mazee ushaikuwa mahali penye wase wanachangaza mzinga na wewe hauna kitu. Haunanga sauti.
Na sweat. Kajasho.
Haunanga kitu ya
Lakini wewe kiburi uko nayo.
Unaendanga na ngoma.
Wewe unanunua mzinga, hadi unaturudishia pesa, lakini huwezi tununulia.
Si ndio zarudisha pesa yenu.
Hii ndio mnaangusha Kenya.
Juu pesa yenyewe imefika, pesa yenyewe imefika Sakaja.
Watoto wa politician.
Huh?
Pesa yenyewe imefika ya Sakaja.
Lakini juu sisi ni marafiki zako, pesa yetu na yetu na yako ikikuja
yako ikikuja na ina
Si ndio yangu na yangu na yenyu imefika Sakaja.
Gilby.
And you guys are 1 2 3 4 5, you're 1 510 shillings.
ai.
Kai.
hiyo ndio iko.
Yaani mkiwa watano hivyo.
Ni sahi jioni.
Kila mtu ni mia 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 and 10.
Unajua kuna mahali hiyo pesa ni mingi sana.
Unajua economy ni mbaya, economy ni mbaya.
Wacha kuidharau hivyo.
Sasa mimi kukule kwangu si mbaya. You guys are not enough.
Sasa wewe uko na doo.
Itoke wapi? Natoa do wapi?
Unakaa pesa.
Hey.
Angalia, unakaa tu
Superstar.
Photographer, official photographer
do.
I
wa Bensoul.
Wa Bensoul photographer.
wish.
Wa Kokokai.
Inshallah Mungu. Ale Mungu naona hii maombi.
VIP access, black and white.
Kokokai.
Naona hii maombi.
VIP access.
Naona hii maombi.
DJ Kemi, what do you mean?
Naona hii maombi of God wallahi ime come through.
Ah, buda wewe uko mafutani.
No Agnes.
Agnes, tuletee hiyo simu ingine.
Simu ya
Hiyo ya wife.
Ndogo.
ameenda,
Amanda.
Oh.
anasema asikii poa.
So Hilda, unajua Hilda? We, wacha ni tunataka usaidizi.
Ule pala.
Unaweza tuendea mzinga?
Saizi wapi?
Pale kwa Hilda. Unajua Hilda?
Nitauliza,
Pale Roe.
Lakini unajua Agnes ni wa kanisa kiongozi.
Ni chele.
Ni usaidizi tu anatusaidia.
Ah, ni usaidizi, sio nasaidiana watu wa kanisa wanasaidiananga.
Akipigwa picha
nitawaendea tu but si mbaya.
Watu wa kanisa wanasaidiananga.
na akipigwa picha na mtu wa kanisa.
Unaona? Atumiwe saa hii church.
Anatoa
Kuna paparazzi wa kanisa.
So Ted, chukua namba ya Agnes.
Atumiwe picha eh?
Na simu yangu imeenda off.
Huyu kiongozi.
Aya.
mpatie pin.
Mpe peni.
Mpatie pin.
Ama fanya hivi. Pea hiyo simu, peana simu yako hapo, iende apige simu tu nikutuma.
Mazee nangoja tu nudes ni Friday.
Ni pesa ngapi unamtumia?
Namtumia 850.
Nangoja tu nudes.
Mtumie.
Eh?
Mtumie.
Nikutumie umpe simu. Ama unataka kuendea?
Lakini naweza mpea simu.
Uko hapa.
Mimi naweza mpatia.
Ah, mimi shika hata Agnes. Tata nitoe password.
Hey!
Toa password isinisumbue.
Eh, isizime.
Agnes, ukipata kuna pesa mzuri, unaweza enda
Hata ungemwambia password tu just in case.
Kuna WhatsApp.
kichakani pia.
Hapana, si.
Eh.
Withdraw yote.
Alafu haya, hapana.
Na uende kichakani.
Hatuwezi kuuliza sana. Ni Ted.
Asifungue V1s.
Agnes, kanisa yenyu inaitwaje?
Eh?
Ted.
Agnes, password ni
Kanisa yenyu inaitwaje?
Ah, utajua.
hivi.
Eh?
Asifungue V1.
Password ya M-Pesa ni hiyo. So umeona ni hivyo.
Eh, nimeiona.
Sasa abu 850 hapo. Asina Agnes.
850.
Usikubali. Sasa si utafanya ndio hiyo sasa hapo.
Nakwambia uko rada.
Eh.
Hiyo password ni so umeshika hiyo namba?
Nimechukua kwa kichwa.
So tunataka mzinga ya Gilbey's.
Ati Gilbey's, si Gilbey's.
10
Nilete gani?
Uko na line
Ati
1050.
ngapi kwa hiyo simu?
county.
Leta
Hapana.
Opposite
county.
Ha?
kwa chips.
County ndio
Ah?
Kwa chips.
the way they draw the
Ah, labda watulipe, labda watulipe. Labda watulipe.
Hapo kwa next kwa chips.
Uko na line ngapi kwa hiyo simu?
line.
Mnaitisha? Mmeitisha nini?
Sawa.
County.
Unataka kuweka yako?
Count.
Hapana.
Na vikombe 5.
Ata notice, atakumbuka.
Na akupea tano nimwekea hadi kwa M-Pesa hadi.
Hapana, nunua Gilbey's.
Ninunue gani?
Gilbey's.
Sawa.
Eh.
Imeandikwa Safaricom.
Oi.
Haizi, yeah.
Haizi
Haya. Mzinga tuna.
Wewe unaweza patia mtu M-Pesa pin yako?
Si ni kuibadilisha tu. Kwa nini dakika ngapi?
Hata swali yangu ni
Unajua Teddy ni wale Mr.
Kwani who catches my phone isipokuwa mimi?
Romantic. Hata bibi yake anajua password ya wifi, wana share.
Bibi mgani?
Si ule.
Kwani bado Nairobi tuna share. Wasi anasema sana bibi sasa bibi mgani huyo?
kwani wewe ndio wewe unagongeana?
tenda kwa na bibi.
Dad, niko na sikia swali, niko na bibi.
Tena kuna mtu anataka ku make main.
Unaruka.
Ako kwa nini? Ako kwenye boundary.
Oh, ako kwenye pale katikati.
Kwa hivyo tuanze kushonesha tu vitenge.
Ah.
Kani.
Kwani tena nakaa insecure sahi?
Juu
Sasa na shino wanasema nini?
Ni story ya madem. Akisikia story ya madem anasikia kama
anajua ni ukweli.
We, lakini unajua Ted umetufanya ufala.
hata chizi.
Mimi sikunywi county.
Sasa hii imefika 500, sikia 500 plus
I thought
Ted, wewe tajiri kama wewe huwezi nunua Gilbey's.
plus.
Unajua ameendea Gilbey's.
na ametoka kusema Gilbey's imefika.
Asa ikifika ya Gilbey's ni sawa. Akiambiwa ni 1300 ifinye, itampeleka tu kwa Fuliza tu na ni sawa tu. It is what it is.
Lazima.
Itampeleka kwa Fuliza.
So hapa hivi ni yeye ndo
But ikimpeleka kwa Fuliza rada clean, kwa sawa.
Fanya hivi, hebu pigia Agnes mwambie accept Fuliza.
anatusaidia hapa.
Unajua ni anasikia stupid.
Sawa tu.
Apige one.
Siwezi mind aki accept tu. Say ata accept tu.
Wacha akifika tena alcohol.
Gilbey's unakuwa how much?
Alcohol.
1500 by 1300. Ama ni 12,
Sijui.
Me I don't know.
ama ni 1200.
Sijui.
I guess ni
Sijakunywa
Nyinyi ndio
13.
Gilbey's in a while.
mnajua.
I guess ni 1300. Itafika. Asi istuka.
Ah, sawa.
Mi kitu sikunywangi tu ni kitu haina chuma.
So wako na pombe South Sudan? Sure.
Pombe gani?
Access to ndo ya pombe zote tu. Lakini
Ni mko sure mtaenda huko mperformia, yani watu wa kuna gig iko wapi?
iko kwa basketball court ya national team ya Juba ya South Sudan.
Ya chupa.
Wase wanauza tiko? Tiko ni how much?
Ni South Sudan dollars na ni mingi, sijui ni ngapi.
Hakuna vita huko.
Niliona kuna hadi ticket ya 1 million.
Hakuna vita huko
Okay, lakini 1 million South Sudan ni how much?
Yeah, South Sudan.
South Sudan dollars.
ya Kenya ni dhao.
Ai.
Thao, hey.
So acha tuangalie Google wewe, wacha
Ni kama
Oi.
Buda kule
angalia basi.
Na wadharau.
kuna vita kule. Kule kuna vita kule.
Vita gani bana?
Buda, majamaa hata kama kuna vita hawa sio wana boligi kama
I wonder. Wana
Sasa milioni
nonsense.
do.
sasa wana
Kitu tu huko unaweza umia ni mashauri mazee, unaweza umia mbaya sana.
Regular ni 100K.
Kenya shillings.
South
Hapana.
Ya huko.
Sudanese P.
Huh.
VIP single 250K.
SSP. Currency yao inaitwa hivyo. Kama venye yetu ni Kenyan
Bwebonga leni.
SSP
shilling na
SSP.
Sasa bottle ya whiskey ni $350.
South Sudan pound.
Bottle ya whiskey na Red Bull $500.
SSP.
To Kenyan shilling.
Hizo ni dollars. Oh.
nipige na ka one times kaso.
So tiko moja ni how much? 100K. 1 2 3 1 2 3.
100K South Sudan.
Hiyo ni kama 90K.
90 Gs.
Ya huku.
Ya huku.
90K.
Eh, ni 90.
Hebu angalia hiyo ya KE.
90K.
99K.
Alafu sema una pesa.
What?
Alafu sema ati uze maana pesa.
Alafu nini?
Alafu
Ati
Ticket moja.
Nini?
ticket moja.
TI. Hebu tuambie TI.
teni
Tiny bottle of whiskey ni $350 US.
ya US dollars.
Yes.
Sema una pesa na unaona anafanya kwa pesa.
Hey.
Ah,
Hey.
Hata
yeah.
Mtafanya ni revisit contract.
uchunguzwe.
Wewe ulisha sign ni kama umeuza soul.
Sasa unakuwa unachunguzwa. Sasa unachunguzwa. Sasa mchunguzwa.
So $350
Ebu confirm.
Sasa mchunguzwa.
Na Red Bull?
ni
Plus Red Bull ni 500.
$350 ni 210,000
Sasa mchunguzwa.
God damn.
South Sudan pounds.
Kai Sam.
Oh.
South Sudan pounds. Kenyan shillings.
350.
Dollars.
Sam walai unafanya tunafanya hiyo bei.
Hey.
Angalia.
Hebu nunua mzinga ingine Sam.
Angalia contract.
Tulianza na 10 lakini tungeanza na wewe.
By the way, I think tulikosea.
45K ndio 350.
Bana mimi ni wa mtaa alafu mnanianga hiyo design walai.
45K.
Interest to the wrong side.
Okay.
Na mnalala wapi? Tunaweza kuja pia sisi, tunaweza beba vitu vitu.
Tunaweza enda.
Walai.
BNB.
Ah, wewe anadanganya,
Hata
Kuna hotel rooms, kuna Kuna 5 star.
huyu.
Bado mnavutanga bangi kona manyasi ma seeds.
Uza ujamaa yako.
Ma seeds ama seeds.
Ai,
Aona vile iko na ma Ai, hebu muulize.
Ai.
Mambegu mbegu.
Mbegu lazima usani.
Ni South Sudan kuna bangi.
Kwani kusani for?
Kuna bangi?
Sisi tunataka
Au mabeshte wangu wa South Sudan wanakuanga na bangi kwa kwao.
Wako na mashada.
So kwa contract mlisema lazima kukuwe na bangi ama mliwaambia nini?
Ah, huko rooms tu, security ya ground. Tickets za kwenda na kurudi.
Mta meet president?
Military tu mse, head of military.
Nyinyi mkusha mta
Na nini? Na wewe una anticipate kuona mademo huko?
Wasudanese ni warefu sana for my liking.
Au utaangalia wote.
Too tall for my liking.
Hapana.
Wewe sema huna mtu?
Sina mtu mimi.
Uliachwa?
For a long time I've been like that.
Man says he's celibate.
Uliachwa?
Sijakuwa.
Eh?
Man says he's enjoying celibacy.
Nani alikuacha? Nani alikuacha?
Yes, I get you. Yes, I get.
Nani alikuacha?
Mimi ndo naachana.
Hapana, si. Nani alikuacha sasa?
Mimi ndo naachanaga.
Mzee niache saa hii mazee hamtaki kumari. Hata wewe ulisema hivyo.
Wewe uliachwa?
Niliachana.
Hata tulikuwa nataka kwenda kuoa, ulikuwa unaongea story mingi, oh sijui nataka kuoa, sijui rorashio, sijui nini. Ama ilikuwa ni nini ulikuwa unaongea?
Mimi lazima nifanye mimi
Nilikuwa nimevuta kitu mbaya hiyo siku.
Eh? Ati unataka kufanya nini?
Si harusi.
Kwa tuambie story, tupatie chai, kwani kuliendaje?
Chai ya.
Kabla tuingie chai ya Ted. Ya Ted ndio moto.
Mimi nimekuwa na hii band ya kukuwa solo.
Solo ama Soulfest?
6 years solo.
Solo ama solo.
Muulize nani alimwacha. Juu tunajua atuambie mwenyewe nani alimwacha ama tuseme.
Lakini anapenda ule DJ.
Hapana.
Kuna ka DJ fulani huyo anapenda.
Kemi.
Kemi.
Hapana.
Wewe ni DJ mgani?
Ama ule wa kuvaa cowboy.
Eh, huyo.
Nani
Cowboy hat.
Eh, huyo ndio.
Alikuwa anaitwa nani huyo dem? Alikuwa anaitwa
Huyo ndio Eh, huyo ndio. Huyo dem, ule the first huyo dem kukaa huku. Sam alienda akaoga, akarudi.
Akiwa amefreshen up.
Amerudi ameoga.
Open mic. Wewe nimekumbuka.
Wadau.
Sam hajaioga. Jasho tu. The first time unaona Sam ameenda kuoga. Kwani
Hata sielewi. Mimi sijaipatia msichana energy yangu hivyo. Hivyo, try to hard.
Why you lying? Why you lying? Why you lying?
Sasa
Nishaipenda kadem 7 years ago. Na hiyo story ikaishia hapo.
Atupe story.
Story gani?
Mbona uko single?
Na ni dem gani ule uko na picha zake kwa Google Drive?
Alo, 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 alo.
Alo.
Hata umefanya mtu angalia yake. Kwani mnaziona?
What? Hey. Hizo ni picha za kitambo sana.
Kwa nini uko nazo?
Hiyo folder. Hiyo folder yenye unaita
Unafaa umove on. Unafaa umove on.
Hawezi delete, unafaa kudelete.
Zina delete yangu.
Kama memories.
Eh, unabaki na 7 years later.
Utakuwa unaletewa tu ma memories hapo.
Memories.
We.
Sasa niliona Google wako na vako ingine, sasa hizo picha wanaweza uso.
Kuslide, wanatuwekea tu slide.
Sasa tunabaki like wanaweza ku capture the whole face. Poa. Sasa tunabaki twingi hivi kwa drive yako, najiuliza hao wase wote ni akina nani? Umekuwa na today mtu ngapi sasa?
Mimi? Mimi si nilimwambia body count yangu hata hizi buy Patco.
Patco ni how much?
Eh?
Patco ni how much?
Patco ni 2 bob.
Umepanda bei?
Ai, kumaanisha
Ni 2 bob.
Umekula tudem tuwili tu.
Kwani una fucking grao ama unanga nyege? Ni nini? Unanga nyege?
Ah, nyege.
Na sasa unasaidika aje Na wewe kwanza umekuwa ukikunywa county, hebu tuambie hiyo story.
Ninakimbianga nyege.
Mimi nilikunywa county venye nilisikia.
Labda ni wa kunyonga, huwezi jua.
Na ule demu ulileta kwa wedding?
Bas, sasa nilikuwa nauliza hiyo.
Eh, huyo anatubeba stupid.
Na amekuja kuja event hapa mara kadhaa.
Stupid boy, hata wewe unajua stupid boy sio stupid.
Amekuja kuja event bado event yetu mara kadhaa, ameuza bado vitu kwa wewe.
Ule demu mlikuwa mnakaa hapa na yeye.
Wewe.
Siku hizi mnawaita hivyo?
Eh, siku hizi wanawaita business partner.
Business Strictly business.
Wanaita business partner.
Hata masaa za kupiga simu ni from 8 to 4 p.m.
Za kupiga simu lakini kitu kingine inapigwa.
Alipata bwana.
Na any business.
Zinapigika.
Kitu kingine inapigwa, simu ipigiki.
Inapigwa kupiga.
Kupiga simu na kupiga anything else na supu ni 8 to 4 p.m.
Lakini in your life ukiulizwa, can you handle a relationship? Can you handle a woman? Can you handle what it takes to be in a relationship, whether it's emotionally, mentally?
I can.
For a long time sijakuwa hiyo position, but sahii naweza.
What has changed?
Wao ndo hawezi. Nime grow up, nimechoka ku
Umechoka na games.
Kuwa malaya.
Umechoka kugo around.
bana.
Say it directly.
Umechoka na games.
Huyu mtu wa Patco.
Umechoka kugo around.
Huyu mtu wa Patco.
Hakuna kutafuta.
Hakuna kutafuta.
Acha kunini.
Nimechoka kulala diagonal kwa kitanda bana.
Oh, kulala kama slash.
Bana.
Lakini kwako kuna shindanga na house guest. Hata ukileta mwanamke kutashinda nani?
Nitawafukuza, wataenda wote.
Wewe hapana.
Utawapiga Excel.
Hey, hey, hey,
Huh?
Utawapiga Excel.
wataenda wote. Watarudi kwao.
Wataran.
Ma house guest.
Ma
Ted, mzinga ni aje?
Semaje? Acha ikam.
ETA.
Lakini akileta county by mistake tufanye nini? Tutarudisha?
Asilete, tutarudisha tuendea Gilbey's.
Ah, tunaikunywa mbaya sana.
Hapana.
Tuendea Gilbey's.
Kitu yenye itatusumbua ni wenye hatuna wasichana tutaumia sana hiyo kitu tukimeza.
Na nyinyi
Tutakunywa Gilbey's, itafika.
Tutaona shida yenye hatujaiona.
mimi sikutrust. Hebu
100%.
Oh, lo, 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 lo.
pigia simu ya Ted.
Wacha tuipige.
Oni trust on nini?
Inakuanga
Eh?
Nini trust?
ile kamera.
Eh?
Itafika.
Tunataka Gilbey's.
Ah, lakini hawezi kuwa amefika by now.
Si Gilbey's ni 1300 ama?
Aroe ni hapa.
Kwani ni wapi? Si ni hapa tu.
Kwani Gilbey's ni how much? 1300, itafika 1300. Mbona isifike 1300? Itafika.
Nani anaweza pata interview ya Timmy Tdat?
Amekata.
Tidat anaweza uliza. Nadhani na producer niko na close link na yeye naweza try.
Wanaweza fanya mambo.
Nikuulize history ya Arbantone. It's cool, it's dope, I love it. But then we're just sampling. So it's like, oh, it's a genre based on sampling. And like I feel like in Kenya when you have genres, the first thing people try to do is kill it or crucify it instead of embracing it. Because like if you start saying, okay, we want to focus on Genge because Genge is accepted at the Grammys, but nobody's making Genge actively.
Yeah.
But when I do say that, I'm not saying like Jua Cali is active and he's making music, but even the music is not necessarily Genge.
Ai.
And now genge, so I guess hata kama ni Genge kwa recognize Kenya inafa, I guess lazima recognize Kenya iko hapa sahi. And we made a mistake with what is it called? With Gengetone, where tulisema ai kitu ni mbaya, zima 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 zima, na inge grow, inge create more opportunity. Unajua watu wengi walipata majob, walipata do, wali grow. So inge at least ingeendelea, wange figure out as wange grow. Of course wange make mistakes na hiyo ndio life. Lakini sasa Arbantone naona ile shida itakuwa ni hii story ya kusample, tuna oversample. Tume oversample. Mi sampling napenda, na hata back in the day wase walikuwa na sample. Lakini sasa tuna oversample.
Imekuwa the norm, imekuwa the norm.
Ai, kusample inafaa kuwa because ni poa uko nostalgic hiyo ni ngoma gani unajua? Na then that's part of music.
Nimekumbuka
Lakini
Tume overdo.
instrumental yote ya Elephant Man, my guy.
the whole thing.
Tumeifanya rhythm sasa, ni rhythm.
Na alafu monetization hatuta monetize.
Hatuta monetize.
Yeah,
So tumefanya uko na 6 million views na ni zero work.
So I think hauwezi monetize.
ni zero one.
Alafu mnakujamiana hapa na mtakoseana.
So for mimi nikiwa kwa room za hawa wasanii nikisikia wakiongea, wao wanajua, wanajiambia that kumake ngoma ihit kwa street na ichezwe kwa TikTok ndo most important thing juu itakupatia gigs.
Exactly.
So kwao wana sideline way ya streams. Hawataki, wanataka gigs wao.
Gigs ndio monetization yao.
So hata it's easier for them kuweka rhythm na rap over it na itahit juu imehit before.
But Sam, can I counter that? Because that's a short-term strategy, because utapata gig sahi, lakini in the end of the day hawezi own your catalog.
Ni short term strategy.
Watu hata ukidedi, watu wako hawezi monetize shit, unajua.
The other option ni kukuwa sign na BMR ama sign record label na zinaenda kwa mkubwa.
Lakini mimi wacha niulize, mi Kenya na understand na record labels za Kenya, hata mimi nimesainiwa nayo before, ni siku hizi ni kulipiwa rent na kupelekwa interviews na
Na salo.
Na kupatiwa pocket change, uko na pocket change.
sasa unajua uta own your shit.
Hata
Back in, wewe na msee wa kusample, both of you useless.
yes, the same.
No offense, sababu wewe hautakula au own shit.
Same. Same. How own masters, how own.
Huyu msee ati umepelekwa umeng'ara. Kung'ara ni nini bro? Ai, like juu sasa utanunua nguo, sijui utapambwa, lakini at the end of the day that's not what you don't own.
You don't own nothing. Who own hata creativity yako, hata jina unaweza pata jina si yako juu.
Na hata ukienda bado ni yao. So
Jina.
Huwezi tumia hiyo jina tena, itabidi rebrand ukitoka hapo.
alafu na mimi upata na wasanii wananiambia, ah, mimi nimejua mna management. Mimi sipendi management yangu. Nashangaa Unataka Mungu, labda Mungu akusave juu hakuna kitu hata manager hawezi kufanyia vitu zingine, unajua.
Akumanage.
Lakini historia ya kusample sijui.
Plus hiyo si ndio kusainiwa. Hivyo venye unafanyiwa ndio hiyo ndio kusainiwa. Unajua ni kama umeajiriwa na hiyo label, wewe unawafanyia mziki, wao wanakulipa. Na sasa unaona maartist wengi wamekimbilia hiyo kitu sana, na unaingilia kama hujui ni nini unaenda kusain. So
But can you blame them? Sahii ni kugumu.
Ni kugumu sana.
So unaweza kaa mtaani umesota.
Huwezi kaa mtaani.
Hata usomange hiyo contract. Unasemanga ati mnanipatia hii.
Ndo ngapi? Ndo.
Ni wapi? Page 3.
Umekuwa ukikaa huko ghetto, umepelekwa Mirema, umechukuliwa one bedroom. Maisha yako hujakaa.
Stupid boy amesign kila kitu. Hata haoni street yako like ni hapa. Amesign kila kitu, amesign masters, amesign performance rights. So anytime hata ukienda ku perform, wao ndo wana
Unajua nani anaweza ongea hii story vipoa sana? Camp Mula, because Camp Mula walikuwa signed na everything they did is owned by Sub-Sahara Limited.
owned by guy.
Bro, Funky Town, 25 Floor, anything. Na wewe umekuwa hapo umejitolea creativity yako yote.
Zote.
Na lakini sasa hauta beneficiary wa hiyo creativity ni msee ameinvest.
Why? Ni invest.
Lakini na hiyo ndio business. Msee ana invest, lakini in the end of the day I feel like siku hizi msee anaweza kuwa independent. Heri ukuwe independent, ugrow brand yako, at least heri useme naweza taka kusign na UMG nipate distribution deal ndio niweze kufanya vitu siwezi fanya.
Unaweza patiently.
Unajua, lakini sasa hata by the way kuna kitu kingine ina happen sana. Master Wong, watu wanasainiwa Universal kila mtu. Sio kila mtu, lakini wase wachache.
Kila mtu anaenda huko.
Nimecheki Request, nimecheki Njerae.
Yeah. Because ameingia huko juzi. Kitu odd.
Kuna difference na hiyo kukusaini na hizi zingine za kukulipia rent.
Na sasa siwezi elewa juu hadi tangu Njerae na Viquest wasainiwe, like hakuna project so far wamefanya.
Mimi Njerae alitoa ngoma, Njerae alitoa remix fulani ya Sioni na Magic.
Sasa hiyo ndio inakuwa shida.
Nilicheki hiyo, hiyo ndio ilikuwa release ya kwanza na Universal.
Na Universal.
I don't know what's cooking. Lakini pia Request ni kuna time nilikuwa nabonga naye akaniexplainia yeye ako signed na Black Market as an artist.
Yeah.
Sio producer. So that's the one thing I understood.
Ah, nice.
I was like, oh, so yeah, there's a producer msee, yeah.
Ako na loophole, ako na loophole.
Like yeah, kwa Black Market, according to what it
Yeye ni msanii.
Yeye ni artist.
yeye ni msanii.
Oh, juu jina yake inakuanga hata kwa kila ngoma.
Yeah.
So yeye ni msanii. Na pia kuna msee fulani Ted ali-interview, lakini beyond kuinterview na Ted, Badman Right kuna strategy fulani Badman Right anafanya.
Fidel Albert Man.
Anafanya vida, lakini sasa yeye ndio yeye pia ni artist.
Ona.
So yeye ni videographer, lakini yeye ni artist.
Na ni bado ni
Ni
So
he's getting the
jo hata streams atakula.
na post kwa page yake.
Interesting.
Sana kwa smart with it.
Inabidi uwe mjanja juu sasa hizi deals, hizi record deals zimekuwa crazy manze.
Hauwezi kula peke yako.
Ah, hiyo nayo ni ukweli.
Ah, wise man said hauwezi kula peke yako.
Lakini hii keki ni kubwa. Mimi nasema
Hii keki ni kubwa.
Hii keki ni kubwa wise man's from
hii keki ni kubwa. But ukikaa chini ukae ni kama unataka kula peke yako ni ngumu sana.
Wewe kula keki.
Hauwezi kula peke yako.
Huwezi kula peke
Juu hii keki huwezi.
Ah, hauwezi kula.
yako. Keki ni kubwa.
Meno itaoza.
Keki unadhani Ruto anaiangalia anaona nikaweza uma ya Uganda naweza furahi sana.
Ah, hiyo jamaa kwanza aende sana.
Ruto must go. Fuck that guy.
Mother fuck that nigga.
Mtoto anaitwa William azaeni karibia. Ati
Jina.
Umecancel ma William.
ah, William.
Nasema hadi movie ya Will Smith
Hata siwezi ona.
Hebu pigia simu ya Ted. Mimi sitaki jokes yenu.
Ai
Nimepiga ikakatwa.
Ah?
Nimepiga simu ya Ted inakata.
achukui ako na kata.
Napenda Agnes. Agnes ni mtu wa nguvu, mtu wa power.
Unajua, she can make that fumble because nilimtuma chips, akaleta chips mwitu.
Agnes for president.
Sasa nashangaa unaleta chips mwitu na kuna chips ya maana hapa. What's the fucking point? Like, hauja save though.
Agnes for president.
Yeah. Huh?
Agnes for president. Ah,
Hello.
So Ted, wako single.
deputy president.
Umepata?
Yes.
Tulikuwa tunataka pombe gani?
Gilbey's.
Ni how much Gilbey's?
Gilbey's. Na ufulize.
Gilbey's ni how much? Ni how much?
Fuliza, ufulize.
Nimuze ni how much?
13.
Gilbey's.
Nimuze ni how much?
Hilda. Sasa tunataka Gilbey's.
Nimuze ni how much?
Eh? Eh?
Imejilock. Mwambie awashe, andike Telvin Njeri.
Awashe, mwambie awashe.
Telvin Njeri. Password.
Awashe.
Ama mwambie tumane tu akuje na yeye lipiwe hapa.
Aya. Aya, mwambie awashe nimpatie password.
Ama akuje na mtu wa Honda.
On air.
Mwambie akuje na mtu wa Honda.
Ama upate mtu hivyo akuja na hiyo till, akuja na till na mzinga tuilipia kwa studio.
Mtu wa delivery wako. Na mtu wako wa delivery.
Lakini Agnes ako huko.
Akuja na hiyo mzinga.
Na mtu wa delivery.
Akuja na hiyo mzinga na kuja na till number. Na tumbler 1 2 3 4 5.
Tumbler 5.
Na Juke mwambie naongea na yeye.
Na Ted. Sasa
Mwambie unaongea na wewe Juke hapa 254 hivyo tu.
Choose ni nani?
Mwambie unaongea 254 hapa kwa studio.
Radio 254.
Hivyo tu.
Mwambie kama na mse wa Honda wake, mse wa delivery.
Akamna mse wa Honda.
Ama mtu wa delivery.
Wako. Mtu wako wa Honda.
Tunataka Gilbey's tumbler 5.
Hivyo tu. Full stop.
Asanti. Na ufulize.
Nataka kuongea.
Ishi tu liko live.
Mwambie akuje na mtu wa Honda.
Yes.
Oh, ati nini?
Password.
Mimi nilijilock, ndio maana nilikwambia.
Password. Aya.
Guy.
Na imese Telvin Jerry.
Password andika
Telvin alafu Njeri.
Telvin
Umesema ile TE.
Telvin Telvin
Full stop kwanza umeandika?
Hivyo Njeri Telvin Njeri.
Aongezee Njeri.
Imefunguka.
Ndio anaongea naye.
Aya. Ufulize.
So, Ted, umesaviwa ni hiyo phone call, lakini uko single.
Niko single.
Kwa nini uko single?
Kwa uongo.
Si
Tumpatie time ajitetee.
Uongo.
Huku sio Senate, tunapatia watu time ya kujitetea.
Oh, haya basi.
hata ingekuwa senate ni sawa, hata ingekuwa senate ni sawa.
Mutuse. Mutuse is lying.
Hata ingekuwa tu senate ni sawa, senate bado.
Vishiveve.
So sasa unajua ni mimi.
Na unaweza washa ngoi.
Mutuse is lying.
Ngoi iko hii side. Washa, washa.
Aya, niko single. Kwa nini niko single? Acha nijijenge kwanza.
Mimi niko na nani leta?
Unajijenga aje?
Properly.
Acha nikwambie, Ted ako kwa dilemma. Ako na entrepreneur.
Hebu ni show.
Aha.
Ako na mtu anataka kumspoil kaka baba. Hataki.
My business partner. My business partner.
Entrepreneur wewe. Entrepreneur. Ako na entrepreneur bana.
Mko na ma business partner nyi wawili.
Sasa umeona umesema nikisema business partner.
Unajua enter iko na jina entrepreneur.
Mimi nakubali nisemewe. Yaani mimi nikisemewa, mimi oh wewe ngoja, mimi nikisemewa ni sawa.
Samna.
Lakini akijisemea ni sawa. Oh sawa, hebu nisemeni tena business partners. Nataka nisemele mkunisemea.
Enter, ingia preneur.
Tena leo tumejua ni entrepreneur pia.
Cheni.
Tukuskip kidogo.
Yeah, hebu niskipini juu sasa mnanisemea.
Liza, how are you?
Bro.
Hi, I'm fine.
How are you? Hakuna long weekend. Tumezoea.
By the way, tumezoea weekends sana.
Hizi ma long weekends zimekuwa mingi. Tuambie.
Tuambie, wewe uko single?
Hapana.
Uko single.
Wewe acha tu, wewe nyamaza. Zima mic yake, zima mic yake.
Mbona mnanijibia? Niko single.
Kama malt.
Ay.
Kama
Serious?
Wallahi, wallahi, uko kwa
Eh,
Kwa nini huna mtu?
soko. Kabisa.
bana,
Walikuduya.
hakuna, imagine like
Afike bei. Standard.
watu tu wanabo like, yeah, wanabo, imagine.
Acha jo. Wanaume wote na wanawake mjaribu.
I'm straight.
Unaweza vuka hiyo side nyingine.
No, I'm straight.
Unaweza vuka hiyo side nyingine.
Siwezi. Hey, mi
Unajua siku hizi ni kunoma.
Sasa
napenda wanaume lakini
Na so kuna tofauti.
Nimekaa before kusikia kitu kama hiyo.
Hauna mtu ama hakuna mtu anajaribu. Unajua unaweza kuwa hauna mtu lakini kuna wengi wanajaribu.
Wase wanakurushia, wase wanakukatia.
watu wanajaribu.
Sasa
Wanajituma.
Eh. Like,
People out here making efforts, yeah?
ndio.
so effort inakaaje?
They are.
Maua, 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 madina dina,
Date, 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 nini nini.
Date
Ma snacks, snacks, my love you, umeanza kuambia my love you.
picnic, picnic, voice note.
Must
zile ma
Cadbury, Cadbury.
calls, calls, lunch, lunch.
lunch za sawa sawa.
Na nini na ma V1s.
Hey.
Azikam.
Hey, we,
Azikam.
Well, like, okay, but the difficult thing is ana tune in, ana tuning into another tuning into ana tuning
usiseme, usiseme. Oh,
Yeah, sure.
into your show.
to my show.
Ama hata juu unafanyanga nini?
Anajua.
Wanajua.
Wanajua.
Na wengi kuna wenye kwanza wamempata huku.
Lazima niwaambie.
Au kwanza the aggressive one.
Kuna wengi, yeah. So wanajaribu,
Wanajituma.
Kujituma kabla bat.
wacha tuseme tu wanajaribu, but sasa mimi saa ubaya ni like I'm not there. Yeah, for
Uko wapi?
Uko wapi?
now I don't think
Kwa wares
Wakanyonge.
I say nataka kujijenga, like venye tu amesema,
upate huko. Na mnajijenga watu.
Kwani nyinyi manyumba?
like
Manyumba hata hakuna nyumba inajijenganga. Nyinyi nani?
Mafoa man wako wapi?
bana, nataka kujijenga, nataka nikue nini, Like tuseme mwanaume akikuja kwangu, niko na so much ni like I'm bringing so much to the
Kujijenga. Unaweza mspoil.
Hiyo ngoya haifiki.
table. Oh, inafika.
Iko huko.
Like I'm bringing so much to the table.
Basi ukiona msee anaongea sana, ni yako hai peke yake. Anaona ni time yake ya microphone.
Sijaguza. Hata sijaguza.
Okay, so I did a tweet. I asked Kenyan Song of the Year 2024, and there was 4 options. Anguka Nayo, Set It, Kuda Day, G-Bag na Jag. So the votes are done. The winner was Anguka Nayo, 52%.
Definitely.
Number 2 was Set It with 31%.
Nice.
Kuda Day was 8.3%. Number 3, G-Bag Jat was number 4. Was there any song that was bigger than those 4 songs in Kenya this year?
No. No.
Bado.
Top two?
Unless itoke ingine.
Top two is true.
Anguka Nayo, Set It.
Yeah, that's true.
Okay.
That's
Okay, kulikuwa na controversy. Wali perform kwale kwa Magava.
Extra pressure.
Does it matter?
It doesn't.
Doesn't matter.
Nah.
It doesn't, manze.
It doesn't matter.
Hao vijana wenye wametoka
Wacha kule do, wacha
If
Umbwa wao.
wachukue do.
it was BN so those people,
Bien angeenda.
Ingekuwa ni yao.
big ingekuwa issue. Mimi hatuna issue na vijana wadogo wakienda pale hivyo.
Wewe.
Wametu, ai, hapana.
Ah, hapana.
So Khaligraph akienda ngori.
Ngori, huyu akienda noma.
Wamesell out.
Ona nafanya nini uko na ganji? Hapana, hata watu wana ganji.
Unacheki? Hao ni wase wako na ganji. Hao hata mimi na agree na wewe kabisa.
Hao na ganji poa.
Hao vijana hao wacha waende wapige hustle.
Zi, wadaklis.
Sasa to B-boys.
Sasa lakini hiyo ngoma, the argument ilikuwa hiyo ngoma, the argument ilikuwa hiyo ngoma ilikuwa iligrow juu ya
Wadaklis wametuuza. Asa walituuza bro. Asubuhi ilikuwa against gava. Ya
Anguka nayo ilikuwa.
anguka na hiyo government. Hiyo ngoma,
Now I get it.
alafu na support aje?
alafu sasa kuna venye Ruto anafanya hivi, ati Ruto anafanya.
Alafu na support aje?
Na hiyo ngoma ilikuwa yeye anguke.
Sasa mimi kama msanii, mimi naenda kusema hivyo, mimi nacha nichukue mita yangu safi, juu buda, I need it.
Walitu sell out. Acha usanii.
I need that money more than you think.
Hakuna bro.
So ni kama ni safi ati juu, ati buda.
Acha nikwambie.
2027 bado wewe.
Acha nikwambie, acha chague pesa.
Na asipoanguka,
Poverty is the main enemy.
Omse amekuwa akipata gigs. Na si gigs hazitaisha.
but alipi vile amelipwa.
Gava. Acha nikwambie, sahi gava itakulipa juu ngoma yako ina trend sahi.
Alipi vile amelipwa.
Sipangwengi tulisahau na hiyo story ikaisha. Gava ni about that time. Lakini wasi walisell out hiyo ngoma. Hiyo ngoma ilikuwa a revolution song. Hata wasi wengine outside the country walikuwa wanajua hii ngoma ni ya revolution. Huwezi sema ati sasa tena umeenda kuentertain watu wa gava wenye unasema waanguke nayo, alafu unafanya hata Ruto aanze ku make fun ya hiyo ngoma.
Wenye walikuwa waanguke nayo. Well, with that explanation na get kwenye unakam nayo, lakini bado acha vijana wakule do bana.
Ni sawa. Bado. Hata watu wakule mzee.
Acha kijana
Watu, acha niambie wasanii.
Lakini haikuwa ilifika, haikufika mita.
Acha niambie wasanii, hata 200
Haikufika mita.
Cheki. Haifika
haikufika.
Hapana, walikula
more than two so.
Haikufika
24.
Ni pesa itaisha yani.
200. Ni pesa kidogo.
Jukes, let me tell you one thing.
Pesa ni pesa kidogo.
Let me tell you one thing. Let me tell you one thing. Hiyo ngoma kwanza ni ngoma ya hii season.
Si hii season.
Hii season. Buda.
Hiyo ngoma inaweza live forever.
Hapo mmesema aje?
Hiyo ngoma inaweza live forever.
Hawakuli na ngoma, wanakula na nini? Mmesema hawakuli na hiyo ngoma yenyewe, wanakula na gigs na events. Si ndio? Buda next year hata kula na hiyo ngoma bado kwa gigs na anguka nayo.
Kama hiyo ngoma hiyo ngoma unadhani imehit wapi?
So ni kule sahi pesa poa.
Hapana,
Haijahit tu Kenya, imehit Tanzania.
So sasa wewe gava ikuita saizi, gava ikuita saizi wewe kati 54 wewe saizi.
Mimi
Saizi utaenda.
kudu inalingana ni nini naenda kudu.
Ati kama anguka nayo hivyo. Wewe ukuwe event holder huko.
Kufanya nini? Mimi sijatoa ngoma ya revolution.
Haijalishi ukuwe event holder. Event holder. Wewe ni manager, so wewe si ni manager wa artist.
unajua mimi naweza sema nini? Mimi naweza sema
Na ni nini?
Mimi naweza manage, lakini
tuone ngoma ingine kama Anguka Nayo. Juu mimi husema hit ni ngori. Kwa kupata hit sawa, lakini can you make another one?
hawezi make,
They can't make another one. They can't.
Huh?
hawezi,
They can, but it will
haiwezi fikia
Mimi
be difficult.
hapo.
nataka nione, nataka nione, nataka
No,
Haiwezi fikia anguka na
nione.
I feel like
haiwezi fikia
hawatawahi.
Hawezi toa ngoma kama Anguka.
kubwa kama mko nayo.
Na wamesell out hiyo
Anguka Nayo was it.
But
ngoma.
Yes, wanatoa hit, wanaweza toa
Anguka Nayo ni hiyo 3 million
Juu
hit,
hata kwa show.
sahi, juu vile unasema ni wave, unajua Kaveve Kazoze kako wapi sahi?
but I don't think
Ni wave tu.
Haikuwa wave, Anguka Nayo si wave.
Naivasha akikula viazi.
Anguka Nayo ni ngoma iko na legacy. Hiyo ni ngoma inaweza wekwa kwa museum.
Itakuwa tu, like yes.
Lakini wamesell out. Hiyo ndo point.
Exactly.
Wameharibu legacy. Hiyo ngoma sasa itakuwa ya wave, lakini forever tungekuwa na revolution Kenya, tungekuwa tunaimba Anguka Nayo.
Sawa, siende kule do.
Lakini wamesell out.
Nyote mnakaa sasa wewe.
Acha nini na pesa ya siku moja mbili. Hiyo ngoma Kenya ilikuwa ina represent to millions of Kenyans na watu wakidedi.
Budo ukisema these people, sikia, these people wamekuwa blankets, ndio wamekuwa nini, wamekuwa nini. Next year watakuwa hizo vitu.
Exactly.
Next year watakuwa hizo vitu.
Exactly. Acha exactly.
Wanaweza kama kuna ngoma ingine kali.
Hawatakuwa na itabeat kama hiyo.
Ngoma ingine kali, wakitoa ngoma ingine kali. Bro, unajua kuna
That's the hardest part about it.
But hiyo shit ni crazy
examples za kuna examples za one hit wonders na kuna examples za msee anaweza pata hit na ende nayo.
Hiyo ndo ngumu.
Kama msee kama Trio Mio. Trio Mio alikuwa anacheza kama wewe. Angelala tu.
Trio Mio akakuwa consistent. Sasa hivi unaweza sema Trio Mio anaweza make hit. Buti kabla apate Angela alikuwa na hits, lakini akapata big hit, la bado ameendelea kutoa hits. So unajua the next hit matters.
So for them,
Tunajua sasa, unajua Set It, tumejua Dyana Cods. Wase wamejua Dyana Cods na Set It. Dyana Cods sasa tunangoja kuona can she make a song that is bigger than Set It?
But then yes.
And that's the only shit that matters.
And that's time before that Buddha chukua do yako sai.
Ile yenye iko chukua.
Acha nikushow kama au kwa msee, acha kwambie au sasa ujue hata anguka tu nayo, he won't be there.
Wasanii. Si lazima.
Ruto won't be there no more.
Bro.
Na we won't get you utakunywa lini na ukanao pesa poa.
Ati Ruto ataishi milele.
You guys, mi kama nyinyi mnaona.
Hata akona lab ya kuongeza life bana.
Mi they did the best thing. Nyinyi hapo. Nyinyi shineni ndio maana walienda.
Sasa
Ndio maana si nyinyi.
Aya, Liza, kuna mtu anauliza, Liza, kuna mtu anauliza,
Ndio maana walienda.
Kadi Felix acha hizo.
kuna mtu anauliza swali hapa. Anauliza, "Hi Liza, would you date anybody you work with?"
Okay.
swali nyeti.
Ni kutoka Paisley, ako YouTube. Anasema, "Hi Liza, would you date anybody you work with?"
Swali mzuri sana. Very good question, Leslie.
Ati anaitwa? Anaitwa nani?
Paisley.
Paisley, very good question.
Very good question.
Very good. Very good. Tulikuwa tumeshindwa kujiulizia.
Cheki. Anguka naye. Eh? Anguka naye.
Master wangu unatu freestyle tena.
Anguka naye.
Imekuwa warm mutuse.
Itabidi.
Haiwezi kataa.
Sio niokoe.
Hebu tuambie.
Eh?
Hata Gilby siwezi kuokoa.
Ah, si, jibu swali, jibu swali. Mimi sio I'm not Jesus.
Hata Gilby siwezi kuokoa.
Mimi sio Yesu.
Okay, anyway, hapana. I think ni kitu nishaiambia tu mtu mwingine tu hapo bado. Like, I can't.
YouTube.
No, I've
Oh.
Aliambiwa tu YouTube.
told another person, like, it can't happen. Hadi mabeshte wangu wanajuanga.
Can't.
Like, as girls, when we sit down, when we talk, we say you can't date someone. Okay, you can. I don't know, you can, but for me, I don't think I can.
Sawa.
I don't think I can. Wacha tu niseme hivyo.
Na mtu akiweza resign.
Nimesikia hadi hizo roho zikivunjika.
Na mtu akichoka kazi.
No.
Na mtu akiacha.
Nimezisikia hizo.
Like, mi najua kwa nini.
Na after masaa ya kazi.
Na mtu akiacha kazi.
Niko na reasons.
Na mtu akiacha.
Niko na personal.
Mimi niko na argument.
Niko na personal reasons.
Mimi niko na argument. Mimi nilipata bibi yangu job.
Okay. Okay.
Imagine.
Nilipata bibi yangu job.
Sikia story.
Na on Monday tutakuwa na 1 year anniversary.
Very romantic.
Oh.
So tulipatana job na tunaendelea vizuri.
Ai. Mnatuchomea nyama?
Tutakuwa huko.
Oh, okay.
So wewe utakuwa South Sudan.
Narudi Sunday.
Unaenda one night only.
Okay, that's okay. Ndio nasema, like, yeah, it worked and it's great and everything. But for me, personally, mi naona tu kunaweza kuwa mess tu. I don't know. I just, yeah.
Haita bamba.
Yeah, like kila wakati tuko tu hapo pamoja. Okay, no, it's nice on your side, but mimi hapana, aki. I don't think so.
So I have a random question.
Ask.
Kuna Soulfest ina happen. Niko curious, hii Soulfest inaenda ku happen? Okay, kila mtu okay, hakuna kuwa na Sauti Sol performance ama?
Yeah.
Kuna I think kunayo nilicheki Bien alikuwa kuna place nilicheki interview alikuwa anasema watakuwa na performance zao za hit song zao kama Sauti Sol.
But niko sure watakuwa na kamoja kangine.
On the last day though.
Lakini watakuwa na pia individual performances. Jukaa hata yeye alikuwa anasema ata perform solo na collab zake na wase wengine. Alafu sasa the whole sasa kitu yenye nashangaa ni trick ya ati
Juu nimeona
No, that's okay.
Arbantone.
Hiyo ni first day.
juu, okay, nimeona line up, nani yako line up?
Si mbaya, lakini nilikuwa na try kuelewa.
Ni day yako, day 1 na day 2.
Nani yako line up? Nimeona Dyana Cods tu. Lakini
Wallahi.
Dyana Cods, Wadaglis,
pia nimeona watu wanafanya rehearsals.
Tipsy G, Wadadi,
Tipsy G, the whole Arbantone
Tipsy G,
Rida,
The whole
yani.
Wadagi,
Arbantone.
The whole Arbantone.
The whole music industry.
Brida, Mandi
Mandi,
The whole music industry.
yuko.
Okay.
Aya, then kuna hawa watu wa rumba kina nani?
Salu,
Kina Bensoul, whatever.
Watendawili.
Watenda hawa sana.
Mushrooms,
Mushrooms.
Ano siku ya pili.
Boy band.
One of Vocali,
Yeah.
Jukebox.
Scar Mkadinali.
Mnaenda na tiko
Yeah, man. Ni how much?
zishaisha.
Ni how ngapi?
Mi nitaenda. God
Ni how much?
Mimi sijajua ni lini
willing nikiweza nitaenda.
Mimi nauliza sababu watu hutoa
kwanza.
Sijajua ni how much.
Chukua ni how much?
pesa, watu hutoa pesa ya Soulfest wapi? Kama sisi mimi nachangia mzinga 10 bob.
Tuone kama tutaenda
Sasa Soulfest naonaga kwa stories.
Si tunajuana na marafiki.
bana.
By the way, kama
Watu wa backstage.
Akina Ted.
hizo event, by the way, acha nikwambie, hizo event kama hauko VIP ama uko backstage, hakuna experience unapata.
Walai.
Sherehe yote iko huko. Huku kwingine
Kuna sherehe iko regular mtu wangu.
Hakuna! Sherehe iko regular.
Unaniambia nini?
Acha nikushow.
Ukizubaa una simu.
Ai, wewe.
Sherehe iko ready.
Sherehe iko bro, mimi wanataka
Acha nikushow, naona VIP. No, sikia. Abu
hii
VIP wametoka VIP.
sikia.
hamtaki kutoka kwa block.
Sikia.
Wametoka VIP wamekaa regular.
Abu regular.
Umebeba.
Yenye wanasema, wenye mnasema hiyo hai.
Ana Gilbey's.
Ay.
Na tena hii simu tumejaribu hiyo jina imekataa.
Ah, sawa tu.
Sawa. Ni Mungu amekataa.
Hapana.
Ya leo
Lazima tukuje yote.
Siapigiwe
Sasa siapigiwe tu. Uko na namba yako?
Una namba yake?
Ah, hajanipea.
Wewe simu.
Anasema akipiga hiyo yako haingiangi.
Simu yako iko na shida.
Sawa, asante Agnes.
Hiyo yako ndio
Sasa tutafanyaje?
Ted unaweza enda. Agnes anaweza fanya show.
Sawa, acha kama acha niende.
Itabidi uende mwenyewe.
Ted endea.
Acha niende tu.
Lakini hapo hivi hiyo yenye mnahitaji haipo.
Ah?
Sawa.
Wewe endea.
Yenye mnahitaji haipo hapo.
Na county?
Yaani hizo
Acha enda ujipe.
On the county level.
Wewe enda.
ulikuwa umesema ya 850.
Hapana.
Ya 1300.
Lakini hiyo tena anasema haipo. Sijui ni gani.
Haizi kuwa nakosa Gilbey's.
Ebu
Kama una Gilbey's unafunga duka.
si hata alikuwa amesema iko. I think ni pengine
Tutaendea tu.
Yenye yako nazo
ni mixed up.
Tutamaliza show tuende.
sijui ni boro mgani.
Hiyo tutaiendea tu.
Hapana, endea tukunywe tukipiga show.
Ama ni saa ngapi?
Hadi 6.
Aya.
Tupige hiyo 1 hour tukikunywa hiyo tea.
Acha mimi tuonane kesho.
Aya. Majaliwa.
Haya.
So, Solfest. Nani ndio natafuta list ya performance sijapata. Line up.
Inakaa kuwa poa.
Suka hapa down wewe.
Ningekuwa na hiyo simu ningekuwa nayo.
Inakaa kuwa form poa ya kupeleka mdem.
But nimeona juu ni siku mbili, I think siku ya kwanza ni ya
Ama
So ukipeleka dem lazima umbaye tiko pia.
Arbantone, alafu siku ya pili.
Jo.
Ah?
Yeah, yeah.
Na drinks, cab.
Ah?
Yes.
Ah?
Like the whole bill's on you, man.
Na cab bana.
Ati?
ndio
Yes.
Yote.
nilikuwa nataka kusema kudate
Yeah.
Na Sami unasema you ready for that?
ni expense.
Sasa niko ready.
Ati?
Huh?
Kudate ni expense.
Sasa niko ready.
Oh, ni ukweli, si uongo.
Kudate si ya maskini. Kama huna pesa usidate.
Si uongo.
Juu sasa vitu zingine nina
Nimeona lineup. Charisma, BN, Bensoul, Nviiri, Savara, Suzanna Owiyo, Vijana Barubaru, Wanavokali, Fathermoh, AJ, Saru, Dyana Cods, Ndovu Kuu, wa Douglas, Chimandem, Fancy Fingers, Brida LW, Leswanyika, Tipsy G, The Mushroom na Mandy.
Saru wako ndani. Tunacheki.
So ni AJ sio Brooklyn Boys.
AJ.
AJ.
Umenotice?
Yeah.
Manze, umecheki? That's really bad, eh?
It's AJ.
Ambia hit song is important. Very important.
Hiyo ndio currency town. Lakini sasa the next one, so kama best yetu Stupid Boy.
Bro, yeye ndo current.
Let's be honest.
Stupid
Stupid Boy hana ingine. Na sasa hivyo ndio unaisha ladha. Na difference ni can you make another one?
Boy. Hata si hata another one. Hata can you capitalize on hata ya kwanza juu yeye hata haja capitalize ya kwanza bro.
On that one.
Not even that. Me, I feel like Tipsy Boy,
Stupid Boy.
Stupid Boy, sorry.
Tipsy Boy.
Ni manze.
Jina tamu.
Manze.
Mimi nafikiria Simple Boy na Stupid Boy wanaweza fanya collab kali.
Walianza
Imagine bado
Mafi mafi mafi.
pamoja.
anaweza fanya hit. Nilikuwa nataka kusema anaweza fanya hit.
Si walitokea kwa scene pamoja.
Bado ako na hiyo talent ya kufanya hit.
Stupid Boy na Steve Simple Boy like wali come up kwa limelight pamoja.
Si ndio nasema?
Time walikuwa wanajiita Handsome Boys something.
Ai.
Kitambo sana.
Nakwambia
Sijajua hiyo.
Hiyo wali come through pamoja.
huo kijana bado ako na nini? Ako na talent ndani yake yenye anaweza tengeneza hit. Hiyo ninaweza kubali. Lakini sasa shida yake ni sijui ni nini ina happenigi na maisha yake ama ni nini.
Naitwa pombe.
True.
Si tei tu.
Ni kitu
Wewe uchekelee tei.
Na mahali mtu ametoka.
mmetuma Ted.
Tei tu ni ya way ya kutoa chenye una feel.
Ni kitu mmetuma.
Ni mahali mtu ametoka pia.
Ni something to up, yeah, lakini na environment.
Na environment. Na environment. Na kenye umejizoesha.
Zumi naulizanga story yake, yeye ni mse hata akitafutiwa keja Kilimani, Stupid Boy, asubuhi ataamka Gota City, ataenda amaliza Gota City.
Nani?
Na hivyo ndo atashinda kwa pool, na hivyo ndo atashinda mabezi za ng'ang'o. So yeye hatakiwa na nyumba ingine mahali anaishingi Gota City. So yeye haizi, ni kama hizi acha ghetto.
Ni 50 anasema guy inataka ghetto mentality. 50 ni wale wasi wenye hawezi toka ghetto.
So anaweza saidiwaje?
Haizi toka.
So unaweza sema msaidiaje?
Mimi sai labda ni
Maombi.
Mjengee pale suko hiyo ghetto.
siwezi mjengea, sasa nimtumie vibaya sana juu yeye anataka kutumiwa.
Maombi.
Anataka kupatiwa pombe kama
Maombi.
But ulicheki venye alikuwa amefriziwa club fulani, sijui alikuwa ameenda sometime back
appearance. Anasema mimi ni celebrity.
Bouncer atambui.
Niko na hit song.
Wewe ni nani?
Bouncer hata anaona ni kama chokora huyu.
Alikuwa anasema ako na ngoma iko na views sijui
Wazee.
5
ngapi.
5 million.
million.
Alafu yeye anaongea vibaya.
First million.
Sasa I think hata pia juu ya hiyo mdomo yake, hiyo kitu ilimkosea sana.
Ni character, ni character.
Juu hata Bonza ukisikiza hiyo clip alikuwa anaongelesha Bonza vibaya, yani najiambia huyu Bonza by the way
Boys ako na kiburi na ana shit.
Bonza ako na guts mob manze. Na ukimagine Bonza venye anatoshana, yani anaweza mpiga tu kofi moja ile knockout. Moja tu clean.
Lakini boys ni fighter, ako na fight within. Anaweza jaribu pia kujionesha.
Ni warrior. Ni warrior kijana naye anapiga simu ajui niko on.
Watu wa sherehe wanakuita. Chukua
Masaa
Master Wong, nikucheki kwa ngoma.
simu.
So wewe ni msanii ama wewe ni radio?
Basa
Wewe ni radio presenter. Sikuelewi.
Hey, waambie.
Mi ni entertainer.
Entertainer ni do.
Entertainer ni mtu ana entertain. Basically, mi naweza imba na naweza ongea. So naweza piga kelele na naweza dance.
Sasa
Yeah.
Na wewe hatujakuuliza wewe, kwa na mtu ama kwa na watu?
Mi na date muziki sahi. Na date muziki sahi.
Ati?
na enjoy live.
Na date muziki.
wewe.
Na ule dem na dance dance na TikTok.
Yes.
Tukiangalia favorite kwa simu tutaona nani?
TikTok. TikTok ni TikTok.
Huh?
Ya TikTok ni ya TikTok.
This TikTok ni TikTok.
Kwa TikTok walai. Sitaki mchezo.
Hey, wewe.
TikTok.
Mapenzi ya PDA, ni PDA. Ni public display.
Ay, but leo msichana amefanya nimejibu maswali mingi.
Do you una enjoy?
Kudance dance tu. Kudance dance tu.
Dance tu.
Imagine ungelenga all for content.
Nikuulize. Una enjoy GPDA?
Huh?
Una enjoy GPDA?
PDA as Z, squad games wa PDA.
Wewe Sam.
The best naweza enda hata sidhani.
Mimi nimeenjoy lakini sina mtu wa kuonyesha naye.
Wewe una enjoy?
Ule dem ulikuwa unatembea naye hapa Roe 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 kwa barabara, kalienda wapi?
Roe roe. Mbona roe, mbona roe?
Wewe ni neighbor.
Nakwambia hiyo swali umeingia hivi umeguza ndani.
Roe roe hapo.
Ati
Ati yuko ma street.
Mbona kwa roe ango?
Hey, sasa siwezi tembea na wanaume kila wakati. Wanawake ni wazuri.
wanawake ni wazuri by the way.
kweli kweli.
Bana, alafu wananipikianga.
Kwanza ukipata mzuri kana yeye poa.
Na wewe unapenda PDA?
Shida ni mi sipendi maze, mi
Kwa nini?
Hey, watu wapendane, watu wapendane kwa public.
sipendi maze. Mi ni gangster. Mi ni gangster to the motherfucking core maze.
Watu washikane, watu wamunjuiane.
Mi kwanza kama hata wacha nikwambie, for instance tukue tunatembea na Sam, bahati mbaya nimguze mkono, nasikia kaa nitakata hiyo mkono yangu. I'll chop that hand. Tuko tunatembea hivi, bahati mbaya hivi.
Zinaguzana nini?
Kwanza sijui ushai kuna
So nikuulize Master Wong, ukipata hit song sahi, utadu nini?
Yeah.
Tuseme Anguka Nayo ni yako. By the way, kuna kitu niliona, someone should tell them, juu mimi siwajui. Lakini kuna msee alienda trademark, akaregister Anguka Nayo trademark. Sasa wao wanaanguka nayo, lakini
Jina.
Trademark
Jina, hawata
kuna msee
ishapatentiwa.
capitalize on that.
kuna msee ameenda ameregister nayo.
Haizi tengeneza merchandise nayo, haizi tengeneza Anguka na festival.
Na iko kwa IP journal ya Kipi. Msee ameenda akaregister Anguka Nayo na sio ama boys. So mimi nawahurumia juu wataendelea ku dance dance tu, lakini
Potee hivyo.
but wewe ni wao sasa.
Mado.
Tumekupatia hit.
Kwanza wewe ni msanii.
Kaende kaende. Now playing on.
Mi hit Ai, mi ni zinakaa kukaa, mi siwezi simama.
Wewe ni Mandi, hawezi kosa.
Ai. As in, basically kila kitu nakuga tu ni consistency. So, kama ngoma imeenda inamaanisha kuna potential ya kumake zingine, so ni
Ni wewe usukume.
will tu iende tu.
Hao vijana lakini wameanguka mtihani hapo. Lakini sasa unaona hiyo ndio shida ya hizo sampling venye Jux anasema.
Amebanch mbaya.
Hizo sampling.
So because Ted is not here, let me ask you a question. What do you guys think about interviews? So me nakuanga na venye na wase wanafanya interviews. Unaenda kwa website, una sign up, unapata interview. Anybody. Lakini sasa zingine wanawachelewa ama kitu ina happen, inabaki Ted lazima wa interview. Lakini Ted anakuanga na kiburi, anajionanga yeye ni star boy. So anaona hawa ni nani?
Teddy ni star.
Sasa akwe star. Lakini bado yeye ndio tumetuma kununua mzinga. So kana hiyo star yake.
Bibi yangu star. Neighbor wangu star.
So mimi nashangaa.
Hiyo ni kali.
So yeah, so ideally hapendangi kufanya random interviews. Lakini mimi wana interviews kama as in interview ni aje unaweza nyima msee interviews.
Ni interview tu,
As in hata juzi kuna developer amesema I want to interview on my podcast. Ashanga mimi kuna wase wengi nimeuliza interview akanipatia. Nikinyima msee hiyo ni ufala. So I guess what do you guys feel about interviews? So me kama una mangoma tutabonga mangoma. Nitakupatia chance tubonge 30 minutes about life. Okay, ulitoka wapi, uko aje, poa, good to know you. Lakini usirudi kesho, please. We were not friends.
Yeah.
I gave you a chance.
Yeah.
I wish you the best.
Hata mimi niko nafuliza na mashida zangu. Sitaki zako. But wewe ukiinterview msee, wewe unafikiria nini? Ama uko, all of you have interviewed people. I guess, what does an interview mean to you? How does it work? I guess, do you need to know the person? Do you need to do research? Mi sifanyangi research na sifanyangi questions. Hata kuna wase huniuliza, kuna questions? Sita, mi kenye itakam hiyo day ndio itaenda. But I guess kila mtu ako different. Tuanze na Liza. Interviews unafanyangaje? Process yako ni aje and how do you feel about them?
Written, calculated.
We, mi napiganga hesabu and then I have to prepare like the previous day.
Schedule.
I have to go through usiku. I go through the person's songs, social media, literally everything about that person. Yeah.
Everything.
Naangalia kama amekuwa na interviews, maybe.
So did you know that Tablaze was on 10 over 10 like last week?
Yeah, I knew that.
And that he had done interviews before?
Yeah.
Okay.
Nilikuwa nimeona zote, so it was easier to know what to ask, know what not to ask.
Okay.
Yeah, and the last one,
Do you like interviews?
they're
Have you ever had a weird interview?
so far so good.
Oh, you're lucky then.
Hapana. No. Yeah.
And no one's ever, you never tried to get an interview and then someone sneaked you?
I have the first one.
Who?
Hey, hey. This guy alikuwa okay rapper or something.
Msanii.
Jina yake ni gani? Tupatie clout ya 5 minutes aisha.
Mafia.
Ah, hata mkono mtu atamjua.
Like alikuwa anaitwa Mafia.
Mafia nini?
No, Mafi, Mafi, Mafi.
Unamuita Mafi. Mafia nini? Mafia.
Anyway, so Alikusnake.
Yes. Mbaya.
How did you feel?
Bad. Because I was prepared. Like nilikuwa nime go through all his songs, everything. Catalog yake yote nimesikiza. Like homework nimeshafanya mbaya.
Umefanya homework. Uko prepare.
So now I'm coming and he's not here. So hiyo siku nilifanya tu show like no, I didn't cry.
Ulilia? Oh, I'm proud of you.
Hapana. Nah. I'm strong.
Ya kwanza watu wanalianga.
Hapana. Mi sikulia, imagine.
Wong, interviews, how do you feel about them?
Yeah. Mi zu ni bamba. Mi enjoy artist sana.
Favorite and most, tell me, continue your answer, but I also want to know your favorite and then your worst.
My favorite ilikuwa leo actually. Nilikuwa na Limbo Fest leo. Weird, kuna msanii fulani wa gospel alikamangia hapa tukiwa tu na yeye. Ilikuwa weird kidogo jo.
E point.
Hii point kidogo, alikuwa yes ni best yangu lakini nilikuwa nashindwa venye nitampea, venye swali zenye nitamuuliza juu saa zingine nashindwa naweza muuliza swali iko irrelevant to the
Gospel inakutoka. Unaanza na Bible verse, unaanza na song of the day, Injili.
sasa hapo ndio sasa niliuma nje kidogo lakini zu ni bamba, zu ni bamba.
Sam, hata siku hizi hufanyangi interviews.
Wanakataa lakini wananisnob.
Wewe ni ka Genevieve. Wewe ni ka Genevieve, nataka kuongea na select people. Eh? Sam anafanyanga moha. Select people.
The select few, the chosen few.
Eh?
Lakini mi nataka my interviews ni watu wanakataa kuamka.
Watu wanakataa kuamka. Lakini pia unakataa kuamka. Abdul anakusnitch, anasemanga ufikangi.
Mimi nimejaribu kwanza hii wiki.
Eh? Eh.
Hii wiki nimejaribu. Hii wiki nimekuwa nikisurvive on 2 hours of sleep ama 1 hour.
Eh. Uh-huh.
Lakini interviews mimi na interviews what hiyo ni bamba ni what ina meaning to us wengine. Juu after interview msee ana ukisikia tu feedback ya msee anakwambia maybe ndo interview maybe yangu ya kwanza, ama sijai, hakuna msee ashai niuliza the questions umeniuliza, hakuna msee ashai take time yake kucheza ngoma zangu tatu back to back kwa interview.
Ya kwanza.
So hizo vitu kama hizo tu ndo zinafanyanga sikia, hey, interview ziko sawa. Na Eko Dydda kai
Your dream interview. Ai, yo tu.
Huo
Ai, yo ni DM tu.
Ndio namba.
oi guy, oi
Echo.
Ndio hii namba.
Echo.
oi guy, Eko Dydda, oi
Niko na namba, hakuna haja ya story mingi, si ndio hii namba eh.
Jea.
hey guy, mnaweza piga achukue ni
Echo.
Eko Dydda ai
Da.
Niko
na reason ya ku
na reason.
Ndio huyu eh.
hands up tupige
Ama celeb wapigiangi pigia mimi. Ndio hii namba.
Patia Sam. Aya.
Na kuforwardia sahi WhatsApp.
sawa. Eish.
Mi think naweza sema ni hiyo connection ya artist ya one on one. Mi hiyo ndio mi utreasure. Juu nakuja kujua huyu artist sasa on a personal level, unajua?
Like pia unaelewa vitu zingine zenye uko unajua.
Inakupatia hata hiyo mara mingi uko na cloud yako tu ya venye unamjua kimziki, hata ukipiga research, alafu unakuja hapa pengine mnachoma na yeye, Mna connect, hata kwanza mnaanza hata kupiga story ya life other than hata mziki. Hiyo connection na feeling ikiwa poa sasa juu unapata umeconnect na huu artist with a lot of artists. Alafu hii creativity ni mingi, lazima nina get something from you, nachukua kitu kutoka kwako, nachukua kitu kutoka kwake. So interviews waga poa sana. Alafu hiyo chance yenye unasema manze, unapata pengine umeinterview msee for the first time na hawajai kuwa kwa interview ama radio station, like you can see the whole experience, unajua ni yangu ya kwanza.
Hiyo kwanza kuambiwa hivyo nasikianga poa. Manze ni interview yangu ya kwanza.
Alafu una make sasa kitu nilikuwa nataka kuuliza ni una breakigi aje, nitagoaje?
Hata mimi nasikianga hata chill.
Ice.
Una breakigi aje ice na artist tuseme, ama mwenye una interview, kufanya asifeel weird na vile
Okay. I feel weird. So mimi nimelearn that the moment ninaanza kuongea language ya msanii, anaanzanga ku get easy. So kama msanii anaongea kizunguzungu mingi, nikiongea kizunguzungu yake, ni tuna connect. Mtu akikuja na Kiswahili yake ya ghetto shembeteng, nikianza kutumia hizo malingo, msee ana easingi in kabisa kwa nini, unaona sasa ameanza kuchangamka, kutoa ma answers longa longa na anaanza kuenjoy humor. So najaribingi sana kuongea kenye mtu anaongea.
Yangu I think yangu inakuga as soon as ashaingia already nisha create conversation. Like already tunabonga kabla hata tuingie kwa mics.
Yeah.
Ile fiti uko fiti. Story tu za juju.
Unaendeleaje?
Alafu sasa vile tunaenda kukaa ndo na brief tu kidogo, tunaenda kuingia hii link, nitakwambia, nitakuuliza swali kaa hii na hii. Alafu sasa ita flow tu. So once usha prepare hivyo, mkiingia tu kanaenda tu.
Kana tamba.
Master wangu, hebu nikuulize, rooftop ni wapi?
Rooftop. Rooftop ni place ingine.
Hiyo ni noma hiyo.
Rooftop ni place poa, lakini sahi wamechoma rada.
Nasikia ni place unaweza ona tao.
Wamechoma rada, like inakuwa na view ingine safi sana.
Sasa kila mtu ameijua.
Sasa hii rada chafu huko.
Alafu manze huwezi ruka. Sasa mkikutwa huko na makarao manze ni
Mimi nasikia
Tulishikwa.
either uruke uanguke.
Master wangu alishikwa huko
Wezi, si tulishikiwa huko vizuri tu. Ilibaki sawa funded na sisi. Twende.
Hadi OTC mlizungushwa hadi huko chini OTC.
Tulipelekwa Central na tukalala, na asubuhi tukapelekwa City Hall.
kotini. Mkaambiwa
Mkasomewa.
Sikia mashtaka.
loitering, loitering.
Mulipatikana tarehe mnamo sijui nini.
Guy.
Na
Sasa uko na you have
Mlipatikana drunk, lakini walituandikia drunk and disorderly.
mko mashada.
Tukaandikia mangoi.
Amen, amen, amen.
Hey man.
Mwache kukunywa.
Tukaosha, walituambia tufanyie serikali kazi, tukaosha huko kidogo.
Police station hata si tushaiosha.
Alafu tukaenda mtaa.
Hey, namfanyia serikali kazi.
Hata si tushaiosha.
Kazi.
Tulifanyia serikali kazi.
Sasa si tumeshikwa saa 3 usiku.
Mliwekwa
Sunday tulifanya police station general cleaning yote. Tuliamshwa 6 mabako.
na mmepewa lunch.
Bako tumepangishwa. By the alafu sasa by the way acha nikwambie kitu fani. Tuliosha hiyo, tuliosha general, tulipanguza huko juu nini. Yaani unaingia hiyo stage hadi ofisi ya OCS tukaosha, tumesimamiwa hivi, alafu
Unasikia?
Sikia hadi
akatupatia maziwa na mkate jioni tukaachiliwa.
nakuanga na voice recording ya tukiarrest hiyo.
So kuna idea fulani nimecheki Boniface Mwangi ana push, lakini mimi naona hizi idea zinaanza kuchapa.
Ati
Kulikuwa na ile ya Eric Omondi alikuwa anasema 20th Mashujaa Day wase waende, ikablokiwa na gava. Sasa nimeona Boni anasema wase waende Standard Chartered Marathon, lakini waanze kufanya extra extra things, wabebe flag, wa chant chant, wa record ma videos. Mimi naona hiyo wave ishadai.
Imeisha.
Hata Kasmuel ashalipwa.
Hiyo story imeisha.
Hakuna mtu anaweza rudi street sahi.
streets ni ngumu.
Unless tukasirike tena. Na tuwezi kasirika juu ya Riggy G.
So
So mimi naona Boni, I support him, but I'm being honest in saying kwanza ina cost money kwenda, ina cost money kwenda Standard Chartered Marathon.
watu watarudi.
Hatuna do.
Yeah.
Alafu sasa mtuambie tununue flag tubebe sijui tutatoa pesa my friend Muzinga tunachanga hapa 10 bob.
So mi naona watu ile reason tu watu watawahi rudi kwa street ama watarudi kwa street ni hiyo motion ya 7 years. Hiyo motion ikisonga songa kidogo, hiyo inaweza rudisha watu kwa street.
Juu Adani hajafanya shit.
Adani hawezi.
Hiyo hatukuna kitu tunaweza yafanya. Like hiyo ni done deal, a done deal. Ai, hata airport sahii ukiingia ni Adani International Airport.
Huh?
Yeah.
Walai.
Allegedly.
Adani International Airport.
Jomo Kenyatta imeandikwa hivyo?
Soon.
Niliona.
Coming soon. Stay tuned.
She.
Wewe ni noma.
Wamenipatia tenda ya nini light.
Yeah.
Sio ku DJ. Sam ni nini hawezi uza?
Wazee.
Eh, hakuna kitu.
Sam anaweza kuuzia he hadi mwili, damu,
Mwili yangu tu, kila kitu. Ni mwili tu.
Maorgans.
Damu
maini.
Hata maorgans.
nimepeana damu.
Huh?
Eh, kuna kitu siwezi uza. Broker.
Una broke kila kitu.
So hivi ndio hebu ni masong ati mlishikwa aje tuoneshe.
Hivi ni voice recording. So like okay, ni place ya ngwai, ni watu wanaiva tu. So siget mbona mkwe. Kalisha matako chini, kalisha mkuu bana, mbona? So like tuko crowd, like ni crowd ya watu kaa 60.
Ni mbogi.
Kwa stair sasa. Tunambuka chini kwanza. Like
Hayo yenyewe mungesamehewa hiyo walai.
ulikuwa unaambiwa unasimama hivyo nakwambia tutakupiga risasi. Like walikuwa washazikoa kwa konazo hivi.
Yeah.
So wase kule hii base wanauza kitu yote, soda, chakula ama ni wase kukuja tu?
Aya, so ni gorofa sawa.
So hii base ni nini?
So like gorofa yote, like kila floor kuna kitu. Floor unaweza panda hii first floor upate hapa kuna madhi anapika, kuna hoteli, hapa kuna kakioskish, kuna sweet nini nini. Second floor hivyo hivyo, like third floor, fourth floor, fifth floor hakuna kitu. Then sasa rooftop sasa ndio hizi vitu zetu zinauzwa. So unachukua yako alafu unaivia tu hapo.
Oh, sio ati una oh. Oh.
Sasa advantage ilikuwa
So nikiuliza hamna kwenu, hamwezi iva kwenu.
Like ni fun.
Shaivia Kanairo katikati zinashika.
Sasa pale ni fun juu uko Nairobi katikati.
Town.
Town katikati zushika.
Uko town katikati unaiva. Alafu sasa ni around 5 sawa.
We, hey.
So uko na sunset pia unaona, uko na yo.
Hey. Unaona parliament pale.
Sunset inafanya uone masanse.
Unaona Senate pale.
Alafu mko wengi.
Alafu tuko wengi, alafu kuna story ayo.
Hey. Hey.
me the first time nilienda hiyo place niliogopa wazimu, hata nilikuwa najiuliza hii shada itaisha saa ngapi nitoke huku.
So tense.
Paranoia.
Paranoid.
God damn, unasema nini? Alafu mimi najua nimekuwa na chances mbaya mbaya za kudandiwa, so mi mazee I'm always nakuwaga hivi mazee.
Oh, uko alert tu.
Nakuwaga hivi yani area zangu hiyo mchezo.
Third eye, your third eye iko open.
Mimi sitaki hiyo mchezo. By the way, mimi nimefika place yenye siwezi hivi, place yenye siko safe. Ati hata hizo ati maji walking wase uenda ati rastatua, we enda peke yako. Fuck that shit man. Mimi si engage in that shit. Mimi wacha ningoje nifike kijani nichome, kama siwezi chomea place yenye ati niko safe.
Yeah.
Wacha ningoje nifike kwa nyumba, niwashi anywhere kwa nyumba. Lakini hiyo ati hiyo wasiwasi ya kukaa hivi, maji kwa tumbo 24/7.
Gori.
Kwanza hiyo rooftop hiyo. Wewe.
Kwa madhe.
Ako kwa madhe ngara.
Uliwahi kwa madhe?
Ai.
Sisi
Wewe
Ngara sikuwaifika, sidanganya.
wallahi tutatembea.
Yes, kuingia.
Kwa madhe kwa
niwaulize kwa nini Wakenya mko fakri? Tukiwaletea Vybz Kartel sahii mtakuja. Lakini tukisema sijui Wanjine.
Watu acha nikwambie, by the way, nimenotice Kenyans wanaenda more concerts za Kenyan music. For real, for real. Watu hata watu wengi wenye wataenda, ukaweza ita Rema solo na msi mwingine aeke event next Nyashinski na Bien, watu more wataenda kwa Bien na Nyashinski.
na pie nani.
Kenyan concerts zina do better than international concerts. Sijui kwa nini wasi wanasema.
So kama hiyo event yenu kulikuwa na wase wengi.
Kulikuwa na wase wengi, tulikuwa na wase kama 2500, but the same amount of people walienda Prince Indah.
Wow.
Na Prince Indah ilikuwa 1500 the same day. Malaika Festival ama something. Na ilikuwa Ohangla. So kuna hype ya, kuna kwanga na hype mingi, but Kenyan concerts na Kenyan events zina do better. Hata za Mapark and Chill za Uhuru Gardens ziko na wasee.
Chill and vibe.
Hiyo niliona, niliona
Machill and vibe.
By the way, wacha nikushow hiyo weekend ilikuwa na my
ilichrome.
My events.
event mob, bado ndio ilikuwa na mapiano. Sio weekend bado ndio ilikuwa ya mapiano ya Nanyuki.
Ilikuwa na events mingi sana.
Hiyo weekend ilikuwa heavy. So hata nyinyi kuvuta hiyo crowd sio mchezo.
Namua.
Na, sasa hiyo ni another thing. Alafu sijui
So unaweza rudi hiyo base tena Master Wong?
Wapi?
Rooftop.
Lazima.
Z for now, Z man, siwezi risk tena man, nililanjo.
Oh, Melana.
Hujapitia?
Like nimeshikwa, okay, hii ilikuwa mara ya Pili kushikiwa hiyo area, like ya kwanza nilikuwa natoka.
So ushaanza kuwa member.
Sasa ya pili nilishikwa hivi nikabaki sasa yenyewe nimelana.
Ah, ule kijana.
Rooftop yenyewe it's been real.
Hivyo.
But
It's been real.
CBD huko.
you know, you can tell you what the problem is, and nobody talks about it. There's no safe space for you to go smoke. For real. Like, yes, we smoke.
Hakuna
You know we smoke. You're selling it to us. Like, but unless uko kwa keja yako, hakuna place unaweza eh?
na ufunge ya chini. Na umefunga gate.
Ufunge ya chini. Siku hizi wako na ile kitu anaingiza hivi inafungua hiyo kitu ya chini.
Eh.
Wewe.
Nafunga na padlock inabidi.
Ni kubaya.
So I think unless we need safe spaces for people to smoke.
Lakini Kenya ni safe sana kusmoke.
But
Kenya watu wana smoke ovyo ovyo.
ah?
Watu wanakuanga na ball. Sijui kama ni sisi hatuna. Watu wana smoke ovyo ovyo.
Mi waona lakini mi husema yani hao ni wase yani hao walifiat.
Like only risk taker.
Bro, kwanza wadonda mat na nini kwa stage zote ninakuanga si.
Like si ati ni safe.
Hiki kitu rada yetu tumekuwa Jamaica nini?
Kitu imehappen
Hata stage za nduthi pia naona hivyo.
Ma stage za nduthi. Kwanza ukitaka shada enda stage ya nduthi. Kaa tu hapo tu area dakika 20 kitawashwa.
Unachoma, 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 unachoma.
mnawapeana mazee na venye wanatuokoleaga.
Na oh, hiyo business hao.
Those are our boda boda, those are our boda boda people. Beba bebas.
Mazee.
Busy hahitaji advertisement. Ni free advertisement.
Mazee wanakuwaga wametuokoleaje. Mazee nakumbuka kuna time tumeenda Kakamega, place kunaitwa Shamakhokho.
Shamahola.
Mazee mashada zimetukatikia. Mazee tumehangaika huko, alafu mazee tuko wase wengi wa kusmoke. Mazee imebidi tuende kutafuta mashimo. Do you know, funny enough tulienda kwa base ya Nduthi. Msee wa Nduthi tu akatuangalia hivi akaona wacha tu niwasaidie.
Mimi wa rasta.
Nakwambia alituingiza shimo mahali. Hadi unajiambia, hadi tukienda tunamwambia buda uko sure uende kutupeleka.
But like bangi inaweza kupeleka mali mingi.
We nakufanya upatane na watu wengi.
Kwanza zile
Wengi.
Hey.
Lisa, we have a problem we have to talk about.
Yeah.
You know what we should go back to the streets for? I saw someone's, the only thing I'd be willing to go back to the streets for personally is the femicide problem we have in the country.
Mm.
Like, I feel like it's unfair. Like, there's a lot of women, young, old, getting killed for reasons that nobody is getting answers for. Hadi kuna mse Mkenya anaenda, kuna Mkenya anaenda kuexport ujinga, anaenda kuwa mdem America na dhani anatoroka.
Yeah.
Mana.
Mm.
Ted nilikuwa nimeanza trust issues.
Bana, nilikuwa nimejua
hadi
Anaweza kuwa amewekwa na do.
tokwa. Kipetero kie.
Yes.
tumepiga hadi wine simu. Ametoka saa hii.
Niko sure ameenda direction gani?
Mrasta, huyo mrasta.
Huyo, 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 huyo.
Unaona sasa.
Ameenda na Kiambu ama ameenda na
Mmeona ameenda side gani? My guy.
Sawa. Uko poa lakini?
Hilda ako aje?
Ah, kutu fiti.
Anakaa mama akuji.
Ah, kama.
Mumeelewana?
Tuko rada clean, rada clean. Tutakunywa kasakaja.
Ah?
Ni kasakaja.
Ai, hapana.
Atakam.
Nisikie poa.
Kamukde, tuweke.
Mtakunywa kasakaja, ni kasakaja.
Kwani kumeendaje?
Changamsha.
Ah, wale wanauza pombe expensive sana.
Ah?
Oh.
You sound expensive sana.
Kwani pombe imeongezwa?
Haina noma.
Kuna tax imeongezwa pia.
Bana ya pombe juu wapunguze.
Ya pombe tena. Kuna
Hilda ako aje?
Bedhe uliona EBL wanatoa katei kao?
Ila kwa fiti.
Umeona katei EBL wanapiga piga?
Kuna hiyo mpya.
ka
Sijui JR.
Umeona na kina AJ, Silverstone.
just right.
Silverstone. Mimi hata niliona na Silverstone.
Inaitwa nini hiyo?
Just right.
Inaitwa Just Right.
JR nimeona
Ni nini?
Ni ka whisky.
ni kama kanakaa ni kamzinga.
Ni kama ka county na ka hunters choice, ni ka hunters.
Umeonja kwani?
Ah ah.
So unajua aje?
Ni picha tu nimeona.
Picha inakwambia alcohol.
Bana. Unaangalia transparency.
Aya, gotire.
Transparency ikipita 40% hiyo ni whisky.
Si ucheze na mambo wewe, fanya mambo.
Hebu nikuulize, Ted ako na dilemma, ako na guest anakam, lakini hayuko sure kama guest ni Kenyan ama not Kenyan.
Mixology.
What should Ted do?
Hey, siku hizi sijui mtu atafanya nini. Fanya tutakuwa tunaambia akuja na
Take Tanzania break.
Wasa wangu wewe unataka kutupeana.
nini?
Kwani tunawa promote?
Wakuja na ID na passport.
Kuja nikaa uko majuu hivi.
Na venye mmemwannounce.
Mwambie kuja na ID yake, kuna kanini? Kuna ka blockade kako mahali kwa road.
Usitufanyie mambo msijali.
Ni best.
Tutajua,
Si una guess tu na guess maswali zake ama
Ah, usaistuka.
Si uturudishie pesa basi.
Lazima mambo happen.
Haujasikiza ngoma zake?
Pesa ya nini?
Pesa gani?
Turudishe do.
Ya, wewe je, labda 10 bob yako.
Ha?
Wewe labda 10 bob.
Nipatie.
Si ifikie tu hapo.
Asi ulitutisha hadi do ya chesa, kwani chesa iko wapi?
Nipatie.
Chesa gani?
Si alitutisha do ya chesa huyu jamaa? Akasema nina buy chesa.
Nipatie 10 basi.
Aya aya, Ted wewe hata wewe
Hakuna 10, hakuna kupatia.
Ai.
10, 10 ishaenda.
Haijaenda.
10 ilienda. But mko nasikia mnaongea kuhusu Ruto. Ama mko
nakwambia wewe shehe, wewe shehe.
Mbona tunaongelelea femicide?
Shika.
hawa jamaa wauliwe, hawa
Anyway,
Na kila mtu
Yeah.
jamaa.
ajiwekee.
If you beat a woman, you're not allowed to beat a woman.
Wacha kunituma tuma.
Don't even.
So wewe unasema nini? Liza, what do we do?
By this.
Unatoa yangu narudi.
Okay, so I think for ni kama 2024 yote, the whole of it, there has been a lot of femicides.
Peana hii.
A lot.
Pass.
Sa mi nashangaa like kwani ni imekuwa normalized at this point, na ni murders brutal, si murders za kawaida, like brutally murdered.
Imekuwa normalized.
So sijui gava mbona hai, I'm not getting the pressure that's supposed to be there.
Because nothing happens. Me, I keep wondering wale mademu walikuwa wanapatwa pale kwa damu. Yani those are not people. Yani mwili zinatupa tu kwa damu.
Yeah.
Hii Kenya yani una disappear tu. Leo huko tunakunywa kaunti na wewe kesho.
Alafu sikia, ase okay, the best they ever did ni kushika serial killer after one day na aka escape.
Kang'ethe.
Na aka escape.
So I'm making sense, I'm making sense.
Bro, aje, like how?
Huo sio yeye alimada huo hawa.
Of course, huo msee alikuwa wamwekelee. Lakini sasa wanamwekelea alafu wanamdisappear.
Hata month
Unajua ni venye
Hata ungempeleka koti.
moja hata hakumaliza one month.
Hata koti.
Hata hakufika kotini msee. Aje sasa.
I think ni my evidence zilikataa kuingiana.
Umse ali escape, alipotea.
Hebu Ted, hebu hiyo kitu yako.
Ali walk out.
Hebu nionyeshe kidogo. So toa bag. So if toa, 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 toa.
Usitoe, usitoe. Usitoe.
Toa.
Toa.
Toa, kwani ni condom. So if you're watching, Kwal, we love you guys. We're supporting you. You should support us. We'd love to market for you.
Sakaja. Oh.
Sakaja, each and every county we can do this.
Each and every county.
We can have a lovely campaign. So definitely hit us up 0110254254.
Kabisa.
Okay. Anyway, so we were saying,
Guys, cheaply, cheaply.
Femicide.
tukufe.
Acha tuende, acha tuende kaka.
So watu wanadisappear Kenya.
Kufa dereva,
Kupa dereva kufa makanga.
tomba abiria.
Watu wanadisappear Kenya ama wanauliwa na nothing is happening. So what are we doing?
Ah, fuck shit, motherfucker.
Unajua leo ni mara watu wajui. Kesho ni wewe ama ni mtu unajua.
Sa na watu na watu innocent, watu wa high school na watu wa kampo.
Nini inaendelea haswa? Ni nini hizo vifo ni mingi sana. What's
So sijui kama tunaweza pata ni nini inaendelea, but mimi niko
Mi hata sielewi. Ni kukosana, ni watu
Bro, mi wana
concerned
wanakosana.
Lakini unajua like
news kila siku news napata a man has chopped up
kila siku
Yes.
himself and his family. Daddy, bro, what the fuck? Yani tunajimaliza.
hadi mtu anajichoma.
Yeah.
Wanachoma familia na wanajichoma wote.
tunajimaliza.
Hiyo kitu ni crazy.
So mimi nafikiria tumeshindwa kabisa kabisa kumanage conflicts na kuhandle and kuhandle relationships zikiisha, juu watu huku nje hawataki kuachika na kuachwa, especially men.
True.
Men wanakwanga maybe somehow na inventory ya whatever they have done for someone. So the time dem juu dem na yeye anakwanga tu mentality yake ni the future na how I'm gonna survive in the long run. The time,
But now you see what has happened. No, and it doesn't justify femicide, is that we've commercialized relationships. So you need money to be in a relationship.
true,
And if you're not taking me on dates and spending money, then you're not a man.
true, you cannot be enough.
And I want a man who does this. So now, okay, you have that man, but this man comes with...
Vitu zake na entitlement.
So now, because it's transactional, nimekufanyia hii na hii na hii.
Exactly. I
But love is not supposed to be that. But now you've made it a transaction where nimekununulia drink, so we need to have sex.
True. True.
It doesn't work like that.
Exactly. Nimekupeleka out leo, lazima katambe.
Lazima ufanye a part together.
But together. Okay.
It is
Mazee ni kunoma.
A lot. It is a lot. But does not justify where us, not many men in our country are doing this. Lakini wacha nikuulize, Ted, Master Wong, Sam, Moha, wewe umecheki best yako akigonga dem?
men can
Ama wewe umecheki mtu akigonga dem na wewe ufanya nini? Ama wewe hujai witness hizi femicide hatuzi witness?
So, funny thing ni mimi nime witness madem wakigonga maboi. Hata kuchukua kisu ama kuchukua kutupa vitu na ma TV na ma. Funny thing ni zenye nime witness dem akipiga boy. Mimi siku moja karibu nimpige mtu kofi. Siku moja niko karibu kufika hiyo point.
Shetani ashindwe.
Ungempiga kofi angeumia.
Lakini mimi ni mtu nakwanga chill.
Mbona umpige kofi lakini?
Ilikuwa imefika hapo. Alikuwa amekataa kutoka kwa nyumba. Amekataa hapo.
Na ni nyumba yako.
Ndani yangu. Sasa
Unalipa rent?
Piga kofi.
Sasa ulimpiga bari. Sasa ulidu.
Yeah, ndo alianza hata kunipush. Mimi ninataka kutoka niende.
Kwa aggressive.
Mimi nataka kutoka nimwache, nilimwambia mimi nitatoka niende.
Mimi nakuacha na nyumba.
Uende uniambie ukitoka nirudi.
Kwa nani siwezi kuacha kwangu? Kwangu siwezi kuacha.
Ati unaweza
Kwangu. Ay, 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 haiwezekani.
Niambie ni lini unatoka nirudi. Nilimwambia niambie. So yeah, ameanza kunivuta, kunishika.
Siwahi.
Niko
So unaona shida kuwa na business partners.
Wow.
Sikuwa nimeona ikikuja hiyo.
Ah, hiyo ni mbaya.
Hata mimi sikuwa nimeiona.
Yeah.
Sips drink.
Hey.
Mnaona kila
Some you're just chill.
Okay, mi kuna kitu sijaelewa. This is my first time, so sijui nani atanibeba, lakini why is it called Sakaja?
county.
County.
The governor of Nairobi
Governor of county.
The county.
County, the county.
Kwani county ni ya Nairobi?
Well,
Ani Sakaja ni Nairobi, Nairobi ndo.
Mr. Dimples.
Sakaja, ukisema Sakaja tunajua nini unaongelea.
Sasa kulikuwa na dem fulani TikTok alikuwa anaenda kwa anasema tushike county.
Tushike county, tushike
Ama
Tushike county.
county.
tushike, ama tushike, ama tushike.
Tushike county.
Yeah.
The county imekam kukua
Au tushike county.
But ati hii
Alipata
one of the most favorite
kitu
partnership
drink.
imekuja hata before iko hivi famous.
actually.
Imekuwa
Alipata partnership.
So mi nauliza,
famous sana.
Amekunywa
Mara mbili.
ilikuwa marketing that imefanya county grow ama ni organic?
Imagine
Organic.
haijamarketiwa. So nadhani first of all county hakuna
Hakuna influencers.
Hakuna influencers.
influencers, hata hakuna ma-ads za county za maana, ama ati kuna mtu, kuna festival imesponsor county ama kumekuwa na nini.
Funga.
Hakuna visibility ya county. County first of all ni cheap na
Pesa shigana. Ni pesa ngapi?
ichwani mzinga.
8:30.
Ndio maana unatuma unasema 850.
830.
Si niyo ni chwani hiyo.
Rudisha Liz mbao.
Chwani.
Mimi nataka huyu asharudishiwa, mimi nataka 10 yangu.
Kurudisha 10 bob za wenyewe.
Alafu haina hangi. So ukikunywa na Coca-Cola ni
So niwaulize, mmepatia Glenn Washington experience gani ya Kenya? Mmempatia
Amekula smocha.
ajakula, amekula mavitu za Kenya, amekula, ako na bibi yake jo, na ni yeye
amekula demo Kenya?
Kuna hapana, mungemtoanisha na bibi mwende mumguzishe ugali
manager wake. Alicheza out.
Si siku
sukuma.
Anatafutwa na madem lakini haezi.
hizi mna include.
Wazee hata nyie hamjui kutoa form. Mnafaa
Mna separate.
Wamtolee form.
mnamchezanisha hivi, mnamseparate na wife.
Wamtolee form.
Mnampeleka mahali na waambia sasa huku hivi ndio tunachezaga hivi.
Ako business. So shida ni wife yake ni business, ni manager wake.
Mawobbly wobbly.
So any place anahitaji kuenda,
Hapana, umemwambia tumeenda kununua boxers.
Wife yake umbaia boxers.
anasema mimi ndo najua size yake.
Oh, na bibi ananunulianga mtu boxers.
Mimi ndo najua size.
Anajua size.
Nyinyi hamjui.
Sasa si hamwezi kosa.
Ngori sana jo.
So I'm experience Kenya gani? Amempatia county?
Hatujampatia kaunti, hakunywangi sana. Amekunywa Del Monte, amekunywa
Ah? Mtu wa juice.
amependa Del Monte, samaki na ugali. Ai, amechizi na samaki na ugali na kunde. Ni kunde ama ni misheveve? Sijui kama ni misheveve.
Mlimpeleka ni nini ya Kenya yenye mnaweza sema
Ameenda Mara
Si hivyo, like something kitu wasee hufanya Kenya, tuseme kama kitu kama smocha ama kitu kama hiyo.
Anachana.
kuingia matatu.
Matatu, hadi matatu.
Ama mat, kitu kama hiyo.
So tumemwingiza kwa kamati kadogo.
Mli haya mata, I hope. Okay.
Ni haya do.
Mungemweka hata kwa tuktuk apandishwe Senke ziko huko kwao.
Anaenda Mombasa?
Atavunjika mzee.
Anaenda Mombasa?
Anaenda Mombasa after November 2nd.
Holiday.
Itavunjika. Kwani ni mbao?
But acha nikwambie, ajaenda Nakuru.
Ashaenda Nakuru, ashaenda Nakuru.
Asa yuko South Sudan, anarudi Nakuru 2nd November.
Bado. Okay.
Kuna aliacha kuchoma.
Anachoma. Oh, good for him.
Good for him.
We hope to get there one day.
Zi ametubakisha mali mingi for us.
Inshallah.
So
Siwezi wacha.
kitu nimenotice na wale wase, kulikuwa na maguest wengi walikuwa wametoka majuu.
Hautaamini. Kama ni kuacha nitawani hautaamini.
Wase juzi na jana na wamelia wakitoka Kenya, wataki kutoka Kenya. Wako like, I don't want to go to the UK.
Kwa nini?
The UK is just stressful. Wase wanapenda Kenya. Maguest wenye wote wamekam wako tu 50-50 ku cancel flight. Niko like, I want to cancel this flight right fuck now, but akona work Monday or maybe alikuwa amechukua leave ya siku kama 5. But people love experience ya Kenya. Wakenya wanakwanga accommodative to watu wako na pesa. That's ama foreigners. Hiyo ni kweli. So when foreigners wanatoka huku, wanatokanga na skewed version of Kenya. Hata wakuje huku kwa streets waone vile watu ni wabaya, ni wagumu na maconman kama Ted.
Na Mukoma.
Na mkoma.
Ted, si tulilie tusikie.
Mimi sina maoni.
Ai, unatukomentia hapa YouTube. Tuambie kenye unasema, ongelesha sisi, achana na simu.
Sina maoni.
Soma maoni.
Asini take part in all activities.
Kiongozi, soma maoni.
Sina mambo. Kakaunti tu.
Ati Kelvin Jerry ni nani?
Sister yangu.
Ah. Nothing more.
Ulikuwa unataka kujua nini nyingine? Si unamjua, kwani humjui? Sija kukuumiza roho ama?
Walai. Ai.
Kwani imekuwa personal?
Sasa anajifanya hamjui. You see that's don't pretend you don't know.
Hey.
Ati ni nani? Ati unauliza don't pretend.
Sasa tena acha nikuulize, kulikuwa na hii discussion ya ati wanaume wenye wako na pets.
Hey.
Uliona hiyo kitu?
Wa Mirema Drive.
Uko na nini?
Wako na pets.
Wanaume wa Mirema Drive though.
So wanaume, mademo walikuwa nasema
Wanaume ama wanawake?
Chihuahua.
ati anaenda dem ameenda kwa chali. So in the process anapata chali ako na kadogi nini.
Kadogi.
Akienda kuangalia fridge anaambiwa, usiguze hizo smoke, hizo ni za dogi. Akienda kuguza, usiguze hiyo ni ya dogi. So dem amejaa anasema, aya kitu ndio kamefanya.
Kanyonge.
Kamefanya huku nipewe masharti huku.
Masharti lazima utapewa hata bila kadogi. Hata bila mbwa masharti tu lazima utapewa. Kuna vitu huwezi fanya kwa nyumba yenyewe.
Bana, usiguze mayai kwanza.
Wait, so nyi ma senior bachelors, criteria ya dem kukuja kwako ni gani?
No.
Kwanza sio mwizi.
Usiku na asubuhi sana umetoka.
Juu mimi nakuanga na a lot of toys.
Kwanza sikue mwizi.
Hebu tuanze slowly slowly slowly.
Kwanza sikue
Hebu anza na wewe.
Kwanza asikue mwizi.
number 1 ndio hiyo. Tick.
Hiyo asikue mwizi. Alafu unajua kuna
So utajuaje Yesu ya mwizi?
Unajua una verify aje?
Ai, sina ai.
utakuwa umeverify. Okay, hauwezi tell
Unaitisha DCI report.
So huwezi patana na mtu kwa barabara umpeleke home.
kabisa.
Never.
Siwezi hiyo naye siwezi.
Umepata quiver unasema let's go
Alafu hizo kwanza ni hotspot, huko siwezi jaribu.
Kwanza huko, red flag.
Mimi sijai juta club.
Alafu lazima niko nimejua dem for a while kidogo ndio akamkijani.
Awali ni siku mbili moja.
Ama a few hours.
Siku mbili moja. Ama we wacha siku mbili moja.
Siku mbili moja.
Si ndio?
No,
Sikaa tujuane jana ukamki leo.
hiyo ndio criteria.
Alafu pia kuna types mbili za mademo wenye wao ukam. Kuna ule dem ukam wase wanamuonaga na kuna ule dem ukam hakuna msee muona.
Anafaa disappear.
Wewe uko na chesa yako.
Anafaa disappear.
Unatunyima chesa na ulinunua.
Wewe tusaidie chesa mazee na venye.
Ataga hizo, ataga.
Nini maji nimechota hapo chini, nini nimechota?
Leta tusikie.
Ai, tupatie kona fizzles.
Msikie, kwani maji ni afya sisi wanyima.
Tupee hata sisi tusikie.
So, juzi nimeona Tipsy Gee anasema anatafuta ati ako single.
Aje sisi wanyima.
Alafu anasema anatafuta mboch must be beautiful. Sa mboch ndio girlfriend ama ni nini? Sasa umesema criteria.
Hapana, bachelors unajua
Hapana, mboja
Hakuna.
tumewekwa na mamboch.
Ha.
Like hao ndio wana
Ni tipsy ni
Mimi hakuna vile mmoja
Nani?
Ni Godi tena.
nizita mmoja anakaa hivi hivi.
Godi tena, godi tena, godi tena.
Hata nikwambie lazima kukuwe na happy endings kwa vitu zote.
Wewe unataka mmoja anakaa hivi hivi.
Bro,
Wewe
Ukianza massage,
anakuoshea nguo, anakupikia, anakuosha
na nakuoshe.
happy ending
vyombo.
Nakuoshe, nakuoshe wewe mwenyewe.
na happy ending. Full stop.
Ai, nataka huyo pia.
Hakuna unajua kuna mahali hapa kwa mgongo sifikiangi. Hata before oshe.
Si upeleke mahari.
Nataka huyo pia.
Usikie hata before kuoshe ni ule wa haya
Nataka huyo pia.
Si
toa nguo zote nizioshe. Sasa wewe una make sure toa nguo
zote.
Everything.
But Mungu abariki Mama Fua na amweke kabisa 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 milele na milele.
Anakuweka mpaka kuna app. Sisi juzi nilijua kuna app ya Mama Fua.
Kuna happy ending.
Kuna app ya Mama Fua. Na kuna happy ending.
Si wangu ako hapa, anakuwa kwa speed dial.
Kuna happy ending.
Ati mama fua happy ending.
Anakuwa kwa speed dial.
Na iko na happy ending maze.
Happy ending.
Unaweza Companionship, at clothes and laundry and utensils.
Mama Fua.
And load.
And alone.
And alone.
Alone.
Companionship na pia kuna happy ending.
Mimi nakuambia.
Mama Fua.
App Kenya iko.
Ni exclusive ama anaweza na akiosha kwingine?
Kuna ya black site na kuna hii ya kawaida.
Kuna vitu ni ukweli na ni app iko legit.
Mungu abariki. Mungu abariki.
Staki.
Iko na 100K plus downloads.
Nasema sasa huyo Mama Fua anaosha kwingine pia?
Time yako ni yako.
Akitaka kuosha ni sawa.
Sio ni tenda, ni tenda, ni kazi umepewa.
Time yako ni yako.
Chapa wera.
Siku yako ni yako.
Maliza tenda yako una.
So kisa mwe criteria dem kukuja kwako ni gani?
Criteria kuingia kwangu. Kwanza unaweza ni sisemi zako.
Usiseme zangu.
Ai, hata siwezi kuwa na zako. Kama unakuja kwangu unanifulia nguo, either unapika unanifulia nguo. Huwezi kuja ku hang out kwangu.
So
Ku hang out kwangu.
Wanakujanga kweli sasa?
Geo story.
Bana, kama unakuja kwangu kuna uchafu kabisa, hakuna kitu imebakia safi. Sasa changamka.
Laundry.
Unafanya msichana wenyewe.
Master Wong, wewe criteria
Yeah.
Ni
yako ya kwenda kwa dem ni gani? Dem akikwambia
Kuenda kwa ai
Kwenda never.
kuja kwangu.
Sina iko
Ha?
hapo
Anaishi peke yake.
Ina depend ni dem yupi. Tuanze na hivyo.
ni saa ngapi
Ni dem
Ha?
pia?
unakatia, ni dem una
Hata saa hapana, mi
Never.
like
haiwezi.
Sai ni sai.
abude useme uwezi.
Ne, siwezi bro.
Ai, mi ngori jo.
Mimi ngori.
Wewe hujaulizwa. Sasa hujaulizwa, tunauliza Master Wong.
Ungesema
Mi yangu ni ya kam.
unataka kuniambia hujaingia keja ya dem.
Kwenda.
Na mali wewe unaishi
Ni shy lakini siwezi enda solo.
More than 1 minute.
kwa nini? Uende na rende kwa dem.
Ah, siwezi enda solo.
Wewe ni mwanaume.
Ah, siendi na rende, siendi na rende. Sina naenda na Morio, naenda na
Unaenda na Sam.
Na ukilemewa sama akusaidie?
beshte ama naenda na dem. Ah, zi, we bro,
Hakuna kina happen kwa dem.
Na sasa unajua kuna saa zingine
Hakuna kitu
nyumba ya dem
ni kibutiko.
happen.
haiwezi jo.
Sasa saa zingine ni kibutiko.
Hakuna. Utauliwa na jeshi mwenye ametoka nini 6 months.
We hapana jo. Hivyo ndio hiyo story huanza. Marehemu alianza hivyo.
Wewe. Kwa dem.
Marehemu alianza hivi.
Unajifanya.
Ndugu yangu usikufie kwa dem. Tusiwahi kutoa kwa
Marehemu alianza hivi.
Sisemi ati ninaendaga, swali yangu ni nyinyi hamjibu swali, sio mimi.
nyumba ya dem.
Ah, mi siwezi, sina criteria, siwezi
Unajitetea sana.
Jibu ni swali, hivyo ndio mlikuwa mnaanguka Jesma.
enda.
So nikuulize Master where you live, unaishi na nani?
Hakuna kwenda kwa dem.
Mimi sinaishi solo sahi.
Auishi na mokoro, auishi na mtu. So dem amewahi kuja kwako?
Anaweza kam.
Amewahi kuja.
Okay, si sahi.
Huyu ako dance dance ama mgani?
Kitambo kidogo.
Waku dance dance ama nani?
Sahi bado hajaingia.
Waku dance dance unauliza kama ndo
Ai, kwani msichana ni huyo tu, acheni hizo bana.
wasichana ni wengi.
Msichana ni wengi.
Sawa.
Jo.
Very important.
So unawapimaje ndo akam?
Ah, ita depend pia. Mi siwa msichana yeyote, ni venye si tumevibe yani.
Meet. Action. Mabeshte wasichana na
Vibe ikitiki
Lakini si pia hata wewe
kamili kuhang wako.
tu. Ama beshte si of course tusha vibe kitambo, si
Ay, azi.
si wewe uko na ule dem
wataka mtu.
Azi jo.
pia wasee hawajuangi.
Huyo pia ako sagi yangu.
Yeah?
Kuna tough times, unajua, for tough times.
Uko na huyo dem basi. Unaona, si nilikwambia. I told you. Hakuna mzee anajua ni wewe,
Kuna
For tough times bana.
Mungu na shetani.
anakujanga na Bolt na anatoka na Bolt asubuhi sana.
Tukianzanga hii shit, Sam alikuwa celibate. Na body count
I'm still.
Sasa anajua.
ilikuwa 2. Sasa huyu mzee ndio Master Wong.
Sasa Matko.
Sasa ndio Master Wong.
Yeah, anajua.
Alikuwa anunue Patco.
Mr. Wang.
Sasa wewe, Ted, wewe unaweza kuwa celibate?
No.
Eh?
Hawezi, ai.
No.
Lakini wewe shida yako ni wanakupendanga, sio wewe
Yeah.
Bana,
unawapenda.
Walai, wanampenda?
wanamtafuta sana.
Sakaja.
Sakaja.
Wanamtafuta sana.
Ted ako in demand. Ted ako analetewa hadi dinner huku.
Wewe, nakwambia Teddy achana.
Aki ukule tafadhali.
Ma intern wote na matachu wote na new presenters, watu wa Macha Hour.
Kababa. Kababa.
Wanataka Ted wote.
Wanaona Rasta ati morning with Ras.
Alafu sasa kuharibu ni mama picha.
Bas.
Hawa watu.
Kuja kwangu, jia ogopa sasa.
Hawa ogopa stima na maji pamoja.
Ogopa.
Nimeweka wallpaper mpya kama vile kwa background.
Ni kama ma DJ. Ni kama ma DJ hapa.
Wachana ma DJ. Sisi siku hizi mnatugongea hata hamna adabu.
Ay, pia hii.
Mliacha kuheshimu ma DJ, mnatugongea.
Baba nakwambia ma DJ wako kwa set, mamanzi wao wanafanywa mambo.
Mnatugongea manze. Huku ona kuna msee alikuwa amesema kulikuwa na kapost ati uliza.
Niko na swali hapa. Swali. Mnaweza date dem ana work Sabina Joy?
Ai. Bro, kwani why?
Sasa aje.
No, like, okay, the reason nauliza hivi ni najua DJ yeye ndio DJ Sabina Joy.
Huyo sasa ni oh. Dem yake. Dem yake ako konda.
Na dem yake ako Sabina Joy.
Hawa wako sawa.
Hapo sawa?
Ah?
Wako sawa.
Hao ni ile ya Sam. Ilikuwa inasema nini, business what?
Hao wako sawa. Business partners.
What?
Business partner.
Wewe unaweza date mtu anafanya Sabina Joy?
Zi kama anafanya kazi Sabina Joy.
Mimi nimeenda Sabina Joy.
Kama mimi ndo DJ huko, naweza kaa na dem huko.
Sijaona kitu mbaya ina happen Sabina Joy.
Wacha wazimu yako wewe. Wacha wazimu wewe. Sikia huyu jamaa.
Sijaona anything wrong that happens in Sabina Joy.
Ni kitu yoyote inaweza kaa kwa TV.
Si transaction.
Hakuna kitu mbaya. Wewe una wazimu wewe huko.
Transaction. Transaction.
But then uliona huo mzae mwenye hiyo building wanajua na hadi na Uhuru.
Hiyo ya Kahawa West.
Hiyo
Sabina Joy.
Yenye ilianguka. Oh, Sabina Joy.
Sabina Joy yenyewe.
Oh, haya. For protection purposes.
Ni kamzae fulani kazee kabisa kamzae. Back then Uhuru akiwa nini, akiwa Rezo. Walishapigwa picha hapo hapo nje ya Sabina Joy.
Ai.
There's a
Very, very important, very
Sasa ni jina kubwa.
It's just a building, guys.
important.
It's just a
Sabina
It's very
building.
Joy is fun, man.
Na
Wait, so wewe uko na experience?
I endorse Sabina Joy,
msifanye Sabina Joy.
So
man. Sabina Joy for life.
Unaweza advertise Sabina Joy.
Waniite. Waniite jo.
Sidhani kama unaweza kuwa uko CBD.
Wewe hebu slow down, slow down. Hebu tumhoji kidogo.
Ni hoji, ni hoji.
So
Sabina Joy.
Nimeenda mara tatu.
Yaani umesuka yani umepaka yani.
Nangoja kuingia hizo Sabina.
Nimeenda kwenye itago.
ati
Lisa anasikia ni kama ni movie.
so ni mtu mmoja okay, the first question is ulirudi juu it was good ama juu ulipenda mtu huko?
Ah, sikupenda mtu. Nilipenda watu.
Hey!
Mtu yangu unaangalia hivi
Wow.
My lord.
unaona dinding.
Very good.
Hii size nayo
Wow.
Lisa.
nawezana.
Wow.
Aka nako naweza pendua.
It's like
Yako iko. Where's yours?
Iko hapa.
So Sabina Joy, acheni ile ni nyumba tu, ni building tu.
by the way, acha niwaambie wanaume na strip clubs kuna
So sijaenda huko. So vitanda ni ngapi?
room zote
Okay.
Wacha nikuelezee
floor tatu.
Sijaingia.
biography inakaka hivi.
Hectares 90 20.
Kuna kwenye club iko unapandaga hivi, panakaka hivi ni kama unaenda heaven.
Na ukienda huko, the second question ni ukienda huko ulikuwa unaenda na nyege kutombana ama ulikuwa unaenda kuna huyo DJ?
Zi. Sasa DJ ndo alifanya niingie Sabina Joy.
Huyo DJ.
So
Okay.
Ni yale kuita.
mi na observe everything that is happening. Mi naona hadi Yuta ameingia, amespot dem,
Venye mampesa zinaingia
Ana escape.
come dem ka dem anaenda kuongea na besh. Sawa, hapo siongea, hapo uongei sawa. Nikaa unakunywa kunywa, sawa. Akisha leo kidogo, haya twende. Wanapiga kakona fulani, wana vanish for 15 20 minutes.
That's it.
Kidogo kidogo wanarudi wako happy, unashindwa okay, asema na wako happy?
Kanywele kanatengenezwa.
Why are they happy, unaona? Alafu nishaona mara ya mwisho nilikuwa huko niliona dem. Dem alipiga hii shughuli hiyo usiku. Alipiga. Huyo dem alikuwa mboka hiyo usiku.
Haya bana.
yenyewe inaga lasting.
Hustler, yani hustler Karuto, eh?
Haina
Huyo dem alienda 1 2 3 4 5 men, man.
Ah, tafute do, tafute ganji, tafute ganji.
Niko
Unaweza date dem kwa OnlyFans wewe?
eh?
OnlyFans. Well, OnlyFans ita depend content yako ni gani.
Sawa, anafanya nini?
I'm just asking.
Content.
Man, I'm asking. Oh, me, you know, acha just sema anafanya nini?
Kwani
Unaweza
Mko
content ni
date
OnlyFans.
nini?
dem OnlyFans.
Kama mimi ndio photographer.
Kwani content ni nini?
Kama mimi ndio
Like
Kwani kuna nini ingine
photographer.
content ni
Si ni
Kama ni photographer.
OnlyFans?
exactly, si content ni hiyo.
Kama mimi ndio photographer.
Si content ni hiyo.
Kama ndio photographer ndo makes sense.
like OnlyFans anaweza kuwa tu anaonyesha mapaja.
Hata mimi kama ndio photographer, tunapiga
Kama mimi sina shida, onyesha mapaja.
Hata mtaki password za hizo account.
Like hiyo content ni nini?
We, hata sitaki, mimi sitaki anafanya hapa, anafanya mimi bora mimi ndo na kuchambua.
Utaphotograph kanini ke kanini kanitango kanini ka what?
Ako kaka.
Kanini butt plug.
Hapana bora
Ako kadem.
We, so
atikabaki.
Alicia.
kanini butt plug.
Alicia Kanini.
Alicia butt plug, whatever.
Ule aliingiza vidole nne.
So Master Wong.
Yeah.
So udem after umeona mena na watu watano ukasema unamdai wewe uko number 6.
Azizi.
Seven ndo na magic number.
Hapana. Like
Unajua kuna wanaume wanapenda dem
no, Sabina Joy
Anatongozwa.
Ako na experience ya hiyo siku.
kitu nimeenda hiyo place mara tatu. So the first time nilienda, sikia, chill.
Wewe ni addict.
Nimeenda pale, sikia, kuna club next to Sabina Joy inaitwa Lazarus, ndio?
Mara tatu wewe ni addict. Wewe uko addicted.
Lazarus nimeenda hapo mara kadhaa, nime MC hapo mara kadhaa, si ndio?
Ala. Unaitambua.
Au umepiga shughuli.
Usitete sana.
Nimepiga shughuli pale. Sasa Sabina Joy inakaa, huyu DJ mwenye tulikuwa naye Lazarus ndio anacheza Sabina Joy.
Sabina.
Joy.
Sabina Joy hakuna mic. So si tukitoka Lazarus lazima tungoje huyu DJ wetu juu anamaliza wee hours, ni anatoka late.
Mnaenda kukula wiz.
So si tunaingia pale tunaanza si tuna vibe tu.
Mnapiga, mnazoza.
So mi niko hapa hivi, booth iko hapa, niko hapa. Mi nakunywa kenye nakunywa na observe tu. So nime observe Sabina Joy mara tatu.
Mapole dancers.
Sija hakuna pole dancers.
Ai, uja sample?
Bro, mi muoga jo.
Haujaonja?
Mi ni muoga. Mi ni muoga jo.
Ai, wewe ni bure. Unatupatia tu ai.
Mi nimeona, no, exactly.
Observation.
Mi nilienda pale kwa observe.
Hauna yako ni theory, hakuna practical.
Huyu alikuwa na practical, ulikuwa unaenda kupea rooms.
Hata nilikuwa next question ilikuwa nikuulize bei.
Zi, mimi nilikuwa nimeenda tu kutembea.
Nilikuwa nikuulize bei.
Huyu anajua bei, huyu anajua bei.
Bei yenye nimesikia, yenye mimi nimesikia.
Mimi sijui bei. Sikubuy, sikuuziwa.
Yenye mimi nimesikia ni punch.
Punch.
Yenye mimi nimesikia, Hiyo ndio mimi
Bei ya jioni.
Juu unajua DJ ama juu ya kila mtu?
nimesikia. Ile niko hapa alafu transaction ina happen hapa down.
Jioni.
So unasikia wakiongea.
Na unajua what happened?
Sasa wewe unafaa ufanye, ukienda ku observe, unaanza kujua namba ya madem.
Sasa
Unakulia home.
Hakuna nipe ka 50 niongeze ka 50 nikupatie BJ. Hakuna.
lakini kuna wengine ni warembo huko ndani ati.
Ati kuna kubagini.
Unaweza chukua namba yao.
Siwezi shindwa.
Okay.
Mi kuna time nilikuwa nina work club yenye kulikuwa na stripper.
Si walete interview.
Okay, si acha niseme ni stripper,
Ulikuwa strip club.
Na DJ mimi napenda mastripa na msitadanganya.
haikuwa Z alikuwa like yeye alikuwa shughuli ya transaction.
Ulikuwa strip club.
Yeye alikuwa anauza mzigo, una get? Na by then kitu yenye nilikuja kujua, kumbe hizo services zinachajiagwa kulingana na bei. Kuna bei ya BJ, kuna bei ya raundi moja, kuna bei ya kulala na wewe the whole night.
Na oh, okay.
Like ni
Oh.
Kuna menu.
catalog ya bei. Ni kama menu buda,
Kuna red card.
Kuna menu.
ni rate card actually, ni rate card. Like sasa hiyo ndio kitu yenye ilikuwa inanishtua. Ndio masaa.
Liza, kabla uchukue simu ya boyfriend, swali ya mwisho tukuulize. I want to ask you a very serious question. When's the last time you spent money on a man and what did you buy him? Was it a gift? Was it just his like? Would you spend money on a man? And when's the last time you spent money on a man?
Yes, I would. The last time I did that was last year.
Last year.
Yeah, last year.
Mwaka iliyopita. Kai.
Last year.
Stingy much.
Hii mwaka yote hata kai.
Stingy much.
Z, like, and I think nilimbuyia nini?
Kubaya.
I think ilikuwa sweater, like.
So
Why the sweater? Like, was the gift like, was it a gift?
alikuwa
No, actually, I used to just randomly gift him. Like, naenda tu napata kitu, and I'm like, ah, this is nice.
Acha nimbaie.
Yeah, so, yeah.
okay.
Na yeye alikuwa anakufanyia the same?
Lisa, umekuwa wapi all my life?
Well, he used to try. Let's say he used to try.
Hadate workmates.
Yeah, he used to try. Yeah. Hiyo nilikataa.
Lisa.
Okay, so as we wrap up the show, I guess the year is kind of over, but it's not really over.
Yeah.
So I want everybody, starting with Liza, to tell us what's the one thing they want to be able to accomplish or do before the year is over. So it's like, you can't like start a whole new list and shit. I think it's like best to start like find one thing and focus on it. But I guess, what do you guys think?
Yeah. I think one thing I would love to achieve by the end of this year, nimekuwa nikitaka ku venture into content creation for a while. Yeah, so nimepush, nimepush, nimepush. Sahi tuko October.
November.
Tuko November. So najiambia, like, what can I do with the last 2 months that I have? And yeah, so nimekuwa nikifikiria hizo vitu sahi and I, yeah.
Do it! Nyashinski posted something yesterday on his story. I don't know if you saw what he said.
I saw it. Yeah.
Okay, do it, do it.
Let me read it. I had it. I posted it actually.
Nice.
Yeah. So alipost akasema, "No one was born knowing how to do what you're afraid to attempt.
Shin City.
Just start, you'll be fine."
So that's what I said to you. Ted, the year is over. Unamaliza driving next week. Besides driving, unamaliza nini ingine? County tunamaliza. Wewe unamaliza nini before the year is over?
Pombe.
Hapana.
Me, I want to minimize the drugs I'm using in my life by the end of the year.
Boo.
Good luck.
Ah, wewe.
Good luck on that.
Yeah. It's a good one.
Nini? Tunaingia miezi za sherehe, unaanza
Setting
Hey, shut up, guys.
story gani?
He's being serious. He's being serious. Okay.
For real?
Okay, well, sorry, Ted.
Yeah.
Start again.
Uko na problem.
No, there's no problem. It's just
No, we want to take you
You need an
me.
seriously. We want to take you seriously.
intervention.
No, you can't take me serious. No one takes me seriously here.
Cheers.
No one ever takes me seriously here.
Unahitaji intervention.
But yeah, I mean that's been my goal the entire, you know.
Tusaidie. Kwani unatumia nini tena?
So I've been staying away from home sides So when I'm here, at least I don't drink that much. So yeah.
Na hiyo Tuesday mnakunywanga?
You see, it's once unaweza kunywa Tuesday, unaweza kosa kunywa.
Wewe unaweza kunywa mzinga na wao, lakini huwezi kunywa mzinga na sisi.
Hapana, cause sometimes cause wanatoa pesa poa.
Wow.
Wow.
Ouch. That was bad.
I had to say what I had to
Tuko na dreams za kutoka kwa blog.
say.
Yani
Sawa.
Tokeni, tokeni munipate.
Kiburi.
So wewe umesema
But anyways,
napenda.
yako ni wewe unataka kumaliza mwaka bila drugs.
no, nitamaliza na drugs, but the amount of drugs I've, you know
To reduce.
The type.
how you know I haven't. It's either alcohol or ganja.
See types. Oh.
No. So the amount, ka ilikuwa 90, hata ilifike 70.
Sawa.
Sawa.
It can be good.
Master Wong, besides movie, najua utakuwa kwa movie, sio lazima utuambie. Lakini what do you want to finish? How do you want to finish the year? What's the one thing you want to do before the year is over?
Niko na kitu tu moja inagonga akili yangu, wana sherehe festival. Hiyo ni kitu nimekuwa tu picture tu kwa akili, but once it may happen, me I think mwaka yangu naweza sema at least kuna kitu nimefanya.
Mlisema ni October, ni 30th November ma?
30th November, yeah.
Okay. Sawa.
Yeah.
Shashamani.
Yes.
Wewe huwezi tupatia pesa ya reggae, so hatuwezi cheza reggae zenu huku.
Shashamane International.
Alete Buju Banton.
Sawa basi.
The African yeah.
Vini Banton.
Mkisema ninatimiza.
African.
Hapana, hata tutaki wase, tuletee wase wa Arbantone. Tuwapatie interviews, tufanye ma listening party hapa, tucheze mangoma zao, tu support Arbantone.
Bana. Joe.
Wewe unajua wase, mimi nawajua, hautusaidii.
Sawa. Mimi tunajaribu kuleta watu wa Arbantone kabisa, tumejaribu kabisa na wao
Mimi sioni kama mnajaribu.
Wanakam.
kabisa. Wanakaa.
Aya, wewe unamaliza nini? Unamaliza mwaka aje?
Mimi niko na vitu mbili sana sana naweza taka mwezi yangu ya November for show yangu ya 5 AM Club. Naweza taka ku have more guests na naweza achana hiyo ni goal yangu moja.
Tuongee mambo ya job, tunaongea mambo ya maisha.
Naweza taka ku have political conversations na conversations za na wasee
Sasa utafute hiyo dhangwa, ndangwa gadhangu, kara gadhangu.
Karungo Thang'wa. Aya, nitamtafuta senator. But the biggest thing naweza taka
Ted, umesema una reduce.
Si kwa leo, si kwa leo.
See today.
si leo. Si leo.
Amesema by the end of the year.
Ni mwaka iko mbali.
Hiyo ni mwaka.
But the biggest thing mimi kwangu ni Mutugi wa Thayo. Tuna celebrate anniversary yetu ya first next year, Mutugi wa Thayo Initiative. That's a charity organization nime co-founder, so tuna celebrate one year ya kufanya charity na kukua kwa hiyo initiative. So that's the biggest thing. Nataka tu ikuwe successful na tukuwe na an impactful anniversary. So it happen next month. So that's the biggest thing on my mind.
Wow.
November.
Wagwan, wagwan.
Wagwan.
One.
Wagwan, wagwan.
Okay.
Wagwan Rasta.
Last
Mimi I think niko na vitu tatu zenye nimekuwa nikitaka kuachieve by the end of the year. Moja nimeachieve, mbili ziko on the way. Ya kwanza nilikuwa nataka kufungua entertainment company yangu, nimeanza. As much as tulikuwa tunasema wewe hiyo quote. Kwa hivyo tuliona hiyo kitu ya Nyash, tuliona wase wengi. So niko on the process ya hiyo. Kitu ya pili ninaandika show nataka kuanza also. So pia hiyo ni one thing nataka ku make sure nimeilaunch before hii mwaka isha. Alafu pia merchandise. Niko na merch pia ziko on the way. Na si merch za kawaida mazee. Nataka kufungua kampuni ya nari.
Matchbox.
No, lighters.
my life.
Nice.
Nice.
I want to start a lighters company, so
Mashada tununue kwingine.
Lighters come.
nataka kufungua kampuni probably by Jan, God willing, manze vitu zikienda poa. Merchandise za kwanza zitakuwa zimeingia, so.
Tukisema nikuulize, ndaku boxing kidogo. Wewe umesema tatu. Kwa nataka moja.
Oh.
Uki choose out of all of those three, top ni gani? Top did top. You can only have one. Who's your Sabina Joy?
Master Wong.
Yeah, man. You ni home.
All will be used against you.
Uko ni home.
Kwa hizo tatu naweza sema na show yangu ndio nataka hiyo ndio naweza sema.
Unaniambia nini?
Na show yako ni show aina gani? Tuambie show, tell us his dream.
Nataka kufungua show yenye ni it's a, ushaiona one, nitagwaje? Drink Champs. Nafikiria on that verge.
Okay.
A rap, by the way, Story mrefu lakini nini?
So nikwambia kitu, acha kuifikiria, hata kuisema, ifanye tu.
Lakini hiyo ndio.
Tafuta mtu, tafuta jungle, anza na jungle.
Sasa by the way, wacha nikushow, nilikuwa nimekuwa niki
Usinishow, fanya.
Sawa. Amen to that.
So I've asked all of you motherfuckers a question, and you guys have forced me to drink county.
Uulize.
You've put me in the pits. You know this is the pits. But
Ulize swali.
everybody's going to ask me a question. Kila mtu swali moja moja, alafu tufunge show.
Haya.
So tutaanza na DJ Moha. Tukienda round, kila mtu aniuliza swali tukiendanga.
Aya, unatupangia nini na hii radio station?
Straight up.
Napanga a way for it to be more than a radio station. Napanga way inaweza make sense, because the biggest thing for me is tuko na brand, tuko na audience, lakini hatuna do, juu hatu make do. So for example, in YouTube for me, niko na 2000 videos on YouTube na niko na 2500 subscribers, lakini all of my content iko na copyrighted material, so siwezi monetize YouTube. So hiyo ndio ikafanya nikafikiria Radio TV 254 juu naweza weka videos hapo, naweza monetize at least kwa TV side na naweza grow your shit online. So kufocus na YouTube, yes, wase wako YouTube wata watch, lakini there's no monetary value on it. So eventually ningependa at least kuachana na YouTube na socials ni drive wase wakuja kwa TV. Another thing ni value for artists and value for creatives. As much as I've done this for 4 years, the biggest thing I've not been able to do is pay people. And like if I was able to pay presenters, I was able to pay people for playing their music, I would have had some of the best presenters, or I'd have been able to do a lot of stuff. But like, I'm looking for a way. My dream and my purpose or my focus right now is looking for a way where I can put money in your pocket beyond just playing your music. Yes, because I'm playing your music, but then it haijakusaidia per se. Umekam interview, umetumia fare, umetumia Ferrari, nini nini, okay, umepata chance ya interview, lakini imekusaidiaje? Na at the end of the day you need to make money from this, because we utakaa kama mimi, wazazi wako watakuangalia, oh, make do, so unadu nini? Najua. So my focus, as much as I, my focus sasa ni kufigure out how can I impact Kenyan creatives financially. Kucheza ngoma zao, nimewacheza ngoma zao na sijui kama imewasaidia na, lakini I want to do more for Kenyan music in terms of being able to put money in their pockets. I want to be like the MCSK. I want to be able to find a way where they can get a monthly check from their work that can help them pay for school fees or can help them fucking pay for rent, or that they can be respected. Because if, okay, I played Nyashinski, but if I had a platform where Nyashinski had 10 million streams and I was giving him money for those streams, he would respect me a lot more and pick up my phone call.
Sure.
But then it's like, ah, cool, Jukes, what's up? But like, so I'm seeking value in terms of being able to offer value. So if this radio station offers no value, then I feel like I'm doing zero work. So I'm going back to the drawing board and looking at, okay, how can niggas eat? Myself and everybody else, and then that makes sure that you grow even further. But right now, you can't grow if you're not offering value, because niggas will just look at you like, yeah,
At the end of the day.
yeah.
Yeah, for sure.
Nice. So mimi naweza taka kukuuliza the biggest lesson from being married for 1 year.
Ooh. Biggest lesson for being married for 1 year is, I think you change, or you don't change, but you go through ups and downs as an individual. But then now when you're married, it's different, because it's not just you. Like before, like it was just me, and the consequences were on me, and I didn't have to think about another person. But now, my wife is my best friend, so everything I do, I tell her, like, babe, I did this, or babe, I'm doing this, or babe, I'm thinking about this, or babe, I'm planning. So it's like I'm now living life with someone, whereas before I was living life on my own, and I didn't need to explain it to anybody. I didn't. It was my life, and the consequences are only on me, you know. But now, if I go and take a loan for I don't know what millions, my wife's like, motherfucker, what the fuck are you doing? Stop doing this shit. I'm like, no, fuck it. But like now you see, there's consequences on other people beyond me. Like, so let's say you want to go kill yourself. If you want to go kill yourself, if you're married, your wife is like, don't go kill yourself.
When you're single, you're like, I want to kill myself. Nobody cares.
Hakuna mtu hata akupigia nduru.
My wife does not want me to die. You know, so it's you kind of, it's not your life anymore. It's your life plus someone else's.
Plus.
And now figuring out, because now something, your life will have ups and downs, but then it's not just your life. So the lesson has been, it's not my life anymore. It's bigger than my life. Now it's not my life anymore. Whereas, yeah, before my life was just for me and it affected nobody but me. Now it's not my life anymore.
Okay.
Oh, yes, my swali yangu inaweza kuwa like kunaweza kuwa na a way we can like do events apart from doing them here, like campus tours, high school tours, like kuna venye tunaweza come up na ideas ka hizo, like maybe to push the word out there that there are people like us doing this. Yeah.
So nikuulize swali. Low hanging fruit ni tuanze Kist. Hatujai hata na najua I used to want to mount my speakers, but speakers ziko mounted, and the beauty of the speakers not being mounted is tunaweza chukua van, tubebe speakers, tubebe mixer, tuende.
Hatujaingia huko.
Tupe siku tufanye hiyo kitu.
So ni sisi kupanga. I think it's possible. Even akina Sam have disappointed me big time because I thought that we would start doing shows down there. I thought that was going to happen. I knew as soon as I bought a mixer, and I knew we were going to be doing shows down there. Myself included, I knew we were going to be doing shows down there. Wasi wanaweza kama watch show. Hata leo nimefurahi tunasikiza, nimekam na wasi wanasikiza show. That makes me very happy. But let's do it. I think we can talk about it, we can whatever, but I think we start and it's about starting. I'm open to the idea. I love the idea. Tunaweza enda Kist, bro, tunaweza enda na huko kwa kina Mutui Wadhayo, sawa napenda huko anywhere, tunaweza enda Thika, tunaweza enda mahali yote. Ni sisi, ni nyinyi.
Tupange tu.
Mkisema hiyo ndio kitu tunataka kufanya, hakutakuwa na options. Leo tumesema tunataka county katokelezea.
Kweli.
So tukisema tukitaka kufanya kitu tutafanya.
Hey, jameni, hiyo kaunti nakuambia.
Si ati nini.
Ted.
Sorry.
Swali. Like a boss records.
How are you mentally?
How are you mentally?
Mentally, I'm in a good place. I'm in a good place mentally. I don't feel like killing anyone, so everything's good. But mentally, I'm in a good place, and it's because I'm being protective and selfish. I'm protecting myself. So sometimes you figure out what you can handle and you do what you can handle. I've learned before me being a man, actually the only definition of being a man is being able to be honest about what you can and can't do. Me, if I can't do something, I'll tell you I can't do it. Because only a child will tell you you're going to do something and he can't do it. Me, like, if I can do something, I'll tell you naweza. Kama siwezi, heri uni hate, heri, like, but I also can't. I stopped trying to meet people's expectations, because even me, I have expectations of people and I want them to be a certain way, and those ruin my ability to love them and embrace them, because now I have expectations of you which are unrealistic. So sometimes people expect of me which I can never give them. Someone doesn't know I don't even have tokens at home, but I've made sure you niggas have tokens here, you know. So it's like I can't meet everybody's expectations, so I'm trying to meet my expectations. I'm trying to meet what I can handle. So it's being honest about sahi siwezi fanya fence, ama sahi siwezi fanya, it's what I can do and accepting that's what I can do. And I think that's what's helping me mentally, because sometimes I feel like I have the weight of the world on my shoulder. Because to be very fucking honest, if I die, there's no Radio 254. I keep Radio 254 alive. So it's like, fuck, like that's not some easy shit for a human being. So it's like, but now I'm better with myself, or honest with myself in the sense of I can do this. That's why I'm not doing events, because motherfucker, I paid AJ and his little other nigga 100K, and then I paid Dyana Cods 40 bands to perform at Sarakasi Dome. Do you know how much I made from Sarakasi Dome? 10K.
That was 140K. You don't know that I paid Sarakasi Dome themselves 100K for the venue. I was 240K down. I made 10K. Niggas will still have a fucking... I'll smack you, nigga. Like, Lil Maina, I paid Lil Maina 150,000 to perform at Beer District. 150,000. I paid Njeri 50,000. That was two sock. You know how much I made that night? Negative 300,000. Why am I going to do events to make niggas happy and that shit doesn't help me in any way? And I can go on. I can go on. So I'm hurting people because I'm not giving them what they want from me, but I'm handling what I can handle. I can't meet your expectations. Groovy Joe amejam na mimi juzi kumpatia gig. Mimi sina do ya gig, my nigga. Najaribu kulipa rent na malon na mashit. So wewe unataka nikupatie gig na mimi sina gig ya kupatia jam. Lakini mimi niko sawa juu siwezi ji-extend, kuna position siwezi ji-extend nikufurahishe. Mama County. Cheers. Cheers, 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 cheers.
I like to take mine, take mine.
Na tuna cheers na County. Huh?
One time, one time to the dream, man.
Cheers.
The dream team, dream team, dream team, 1 2 3. Kila mtu ndani.
Tena tupatie maji.
But nitaweka.
Ah, Ted umejinx. Dream team.
Dream yake ya kupunguza madre.
Aya, Liza. Tumalizie na swali ya mwisho. Mnaija na kam.
Okay. What do you feel like you've accomplished so far so good? Like, yeah.
It's a good question. I tell people I like to help people. I feel like I really like to help people. And for me, I feel like I've had a chance to interview a lot of people. And that's even just me alone. And then I feel like I've been able to offer a lot of people internships and attachments. I wouldn't know Ted if I never gave him an attachment. And actually, one of the biggest values for me as Radio 254 has been people who've been here as attachees. Every day I get, sometimes I get, not every day, but I get emails sometimes like recommending them for jobs, and I'm happy because they came here, got an attachment, and they've gotten a job somewhere. Some of the dopest people have been here. I don't know if there's a guy called Ferdinand Majimbo. I met Majimbo at Strathmore University when I was doing a talk about podcasting.
Yes, sir.
They're like, yo, come talk to us about podcasting.
He's graduating on Sunday.
This nigga is like, boss. Anyway, Majimbo was gifted. He told me, I told him, when you ever you need an attachment, you call me. He called me and I gave him an attachment. Me, I see this nigga on TV. I see this nigga, and I'm happy to have been able to help him in whatever way I could help him. So it's the people I've come across. I would have never met Ted or anybody in this room had Radio 254 never happened. I'd never met my wife. I'd never been to Gikomba, by the way. I went to Gikomba because of Radio 254. Long story. But Radio 254 gave me a purpose. It gave me a passion. And it tested me in the sense of, I said I wanted to do something. How far are you willing to go? This is what you want to do. These are shidas of my problems are shidas za kujitakia. Nobody ever told me do this. I chose to do this, and I chose to do. I chose to do this. So I chose to do this. I chose to do this myself. So I don't appreciate what I do a lot of the time. I don't stop and be like, wow, what have I done? But I do appreciate being able to have interviewed a lot of people. I do appreciate having been able to give people attachments. Recently, I've been able to employ people and give them money. That's some new shit over here. If you don't know, we don't pay people. That's what people say about me. They say that nigga doesn't pay people. So being able to pay people is a big deal for me. But genuinely, it's helping people, giving them, playing their music. I interviewed guys who say, come on, you're the only station that's ever played my music. Or this is the only interview I've ever had my whole life. So we exist for someone out there. It's just that I don't come across them too often. But there's people out there who benefit from this and who it helps. These people's parents think they're doing something important. You know?
Imagine.
You know,
Imagine.
no, I know this for real though, because I've had calls with parents and DJ, people's parents will be like, you know, hey, so it's something. But you know, sometimes you can't think about it all the time. Like, I'm doing something, but I can't focus. I can't. I need to keep going because I feel like I'm not doing enough.
I've done a lot, but I don't feel like I'm doing enough.
Yeah.
I've done enough, but I don't feel like I'm doing enough. Like in the moment, I feel like I need to be doing more. I need to be ikonini, nigga. I need to be doing, you know, I need to be doing more.
Yeah.
How do I need to do more? What do I need? What more do I need to do?
Mm.
But at the same time, I've done enough and I've done a lot, but I don't feel like I'm doing enough because I don't know how to make more people watch.
Yeah.
I don't know. I don't know. But I'm doing, but I don't know if it's enough. In the moment.
In the moment.
In the moment.
Yeah.
But like when I go back, you know, it all makes sense. Even this YouTube that doesn't make money has a big impact because it's helping a lot of people. So it's like, okay, you're doing something, you're not seeing the value of it in the moment, but you kind of have to keep going. Bro, I don't know why Gikosh gave up. That nigga, like, you can't give up. The only secret to fucking success in life is never stop.
Never stop.
The secret to success is not, is keep going.
One stops, one stops, can't stop.
Like, you don't give up. You don't give up.
Yeah.
Today I was DMing Naiboy. I started making music with Naiboy. When I started making music, I was with Naiboy in the trenches.
Mm.
2009, 2010, 2011, 2007. Nigga, the difference between me and Naiboy is he didn't give up.
Mm.
Like, if I was to compare myself with someone who I started music with, that's the nigga we went to the studio with the first day.
Yeah. Mm.
Look at where he is, look at where I'm at. I didn't do music. I gave up. He's
Continued.
continued.
Yeah.
So it's really not giving up. And if I decide to do radio for 30 years, I'll be where Chucks has been doing this shit since 2013, 2010.
Mm.
2010. It's 2024. 14 years later, you guys are blowing up. Oh my God, mic check.
Yeah.
You know. So if you want now, we are not all going to be Trio Mio and blow up when we are supposed to.
Mm-mm. Mm.
But do you have the tenacity to not give up in between?
Mm-hmm.
Because that's the difference. Like, if I didn't give up on music, I don't know where I would be. It's what you deciding what you're going to stick, what you're going to do and not give up on it.
Yeah.
Me, people on WhatsApp, I don't have Truecaller, but people have saved my number as Jokia Radio. That's what I'm known for, because I've decided I'm in doing... People know me for radio. They don't know me for anything else.
Radio.
Like, if actually, like, nobody's, I was in town the other day, someone said, Radio 254. I was like, what the fuck? Town!
To avoid the streets.
Yeah.
Town!
Mm.
I can't go to these liquor stores no more because they're like, event gani ni next. So, like, it's like, what?
Yeah.
So I'm doing something, but it's weird.
Mm.
You know, it's like, it's weird.
Yeah.
But if I give up, I'll never know. If I give up, I'll never know.
True. Yes.
And I've come from having an office in Westlands to going to another office in Muthaiga, and I have my own space. And it's still hard, but then it's like, the difference between niggas who, it's are you willing to go the fight? Are you willing to go the fight? Yeah.
Yeah.
Down the drain and back.
Good.
Yeah. Yeah.
It's a good one.
Guys, it's been a dope one.
Mm.
I don't know what the fuck the time is, but I think we should end the show.
Yeah.
Sawa sawa.
Yeah.
Who wants to say anything before we close? Otherwise, we're closing.
Sakaja inashika.
Keep it Radio 254.
Mtafute pesa. Radio 254 tuko ndani.
George, ni sisi unatusi hivyo, ni sawa.
Sakaja inashika.
All right, good night, guys. Bye, world.
La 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 la.
Sakaja inashika na ishi jo.
Sisi ndio unatusi hivyo.
Wait, tuchape short kabla tuende.
Ndio Sakaja bana, ishi jo.
Hebu ifungue sasa. Sasa tunaweza fungua.
Sasa tutaanza kufanya show.
Yeah, kwa sawa.
Tutapiga show.
Umza atakam. Mzee
Asikose.
Nani anaongea na yeye?
nilikuwa nimesikia ni listening party.
Ekea Lisa, ekea Lisa. Nimeambiwa nikuwekee, nimeambiwa.
Ya hiyo albamu yake.
Acha wakuje tu nyumbani saa tu.
Nilikuwa listening party.
So wanaweza kuwa wanakaa pamoja na gari.
So hata Sonia alikuwa anauliza, is he coming with Boutross? Because Boutross ako kwa hiyo project. So mimi nilikuwa nashangaa sasa Boutross, sasa nipigie Boutross kumuuliza kama atakuja ama Boutross ataletwa na msanii, unajua?
Sababu Boutross.
Lakini si buti si ni morio wako.
Buti alikuwa ananiuzia mashati.